Welcome back again to our second episode, ladies and gentlemen. My name is MC Raji, Shemeji wa Taifa. My tribe in Tanzania is Musukuma, so if you're Musukuma out there, shout out to you out there. Ladies and gentlemen, we are in Tanzania doing Pop Balloon of Find Love Swahili edition. And here I have my single ladies. They are looking so beautiful. Single ladies, are you ready to find your match today?
Yes.
You can see. And I'm so surprised they say Tanzania do not speak English. This ladies here speaks quite beautiful English. I'm so proud of you guys. And so we are going to start right now. We're going to bring in our single man, the first single man. Are you ready to see your single man?
Yes.
All right. Let's bring in the first single man. Dripping, dripping, dripping. All right, karibu hapa kaka, karibu. Unaweza ukasimama hivi ukaona kamera huko. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Jina lako, unatokea wapi na unafanya kazi gani na una miaka mingapi?
Kwa majina naitwa Abdulaziz aka Mkono Jegi, mwaka wa mbele kabisa. Na natoka Kariakoo na miaka ya umri 27.
Hujue, unasema 27, hujue miaka yako.
Ni miaka.
Hey, walai, mtu akikuuliza miaka yako inabidi kuwa na confident. Wewe ndio unajua miaka yako, hakuna mtu anajua miaka yako. Sio tayari baloni moja imepasuka.
Okay, boss.
So una miaka 27.
Yeah, miaka 27.
Na unafanya kazi gani?
Ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara.
Yeah.
Haya basi kaka, leo tuna wasichana warembo na mimi naona wengi hawajapasua baloni, kumepasuka hii moja. Tunataka tuende tukamuulize kwa nini amepasua baloni yake. Karibu.
Okay, thank you.
Unaweza kasonga hapa kidogo. Aha. Jina lako nani, unatokea wapi na unafanya kazi gani?
My name is Angel Eright. I'm 23 years old and 23 years old.
You 20 what? Wait, 20 what?
23 years old, and I'm a professional model.
You're a professional model.
Yes.
Wait, to be a professional model, what do you need?
Professional model needs money, a lot of money that can ensure that your model that can help you.
Wait, hold on. So when you have money, you're already a professional model.
Not only money, the man that can support your career.
Oh, you're talking about man, not money.
Yeah, money.
No, I'm sorry. I'm sorry. I'm not being weird, all right? You said you're a professional model, and I asked you to be a professional model, what do you need to be a professional model?
Oh, face things. I need confidence. The first thing that I need to someone maybe is confidence. And the second thing, respective. The third things, love. So that's the thing that I love it.
So to be a professional model, you need those stuff. You don't need to go to school. You don't need to attend the modeling school. You don't need to attend any agency classes.
That is among of all.
But the most one is respect, confidence.
Yeah.
Okay. Well, and what did you pop a balloon on this handsome guy here?
At the first time I saw him, he's cool, he's smart, he's very handsome. I like him so much. But the thing that made me to pop the balloon, he's unconfident.
Is that what?
Unconfidently. I can't date the man who is unconfident. I'm a professional model, so I know myself that I'm confident. Huh?
Okay. Kaka, ni kizungu ni mingi, umeelewa?
Hapana, sijaelewa chochote.
Hey, jamani. So inabidi tukaanzilie tena. Ha, Kiingereza kaka, Kiingereza. But amesema yeye ni model, amependa kila kitu kwako, uko smart, umevaa vizuri, but confidence hiyo kuja na kuuliza miaka yako ni ngapi, ukasema 27, ndio anaacha na pasua baloni. Huyu ni dada ambaye unafikiri unaweza ukapenda?
Hapana.
Kwa nini?
So mambo yangu haya. So
Sio mambo yako. Kwa nini kaka?
kwa sababu sipendi mwanamke mwembamba,
Mwembamba mwingine huko amevunja baloni. Endelea. Mwembamba mwingine, endelea.
Cha pili, sipendi mwanamke anayejishaua.
Jishaua, kujishaua ndo. We, nimekupatia nani ya kutembea, baki hapa. Natania, ha?
Cha tatu nilichokipenda kwake,
Umependa kwake?
kuna kimoja tu nimependa.
Umependa nini?
Ana sura nzuri.
Ana sura nzuri.
Yes.
Okay. Well, basi sorry, tarudi. Nimeona tayari kuna mabaluni mpasuka. Rudi hapa kaka.
Okay.
Kuna mabaluni mpasuka. Tumuulize hapa kwa nini amepasua baluni. Jina lako nani? Unatokea wapi na unafanya kazi gani na una miaka mingapi?
Naitwa Irene Humphrey, natokea Mikocheni, ni mfanyabiashara tu na miaka 21.
21. Na ni kwa nini umevunja baluni ya kaka?
Kwa mara kwanza nilivyomuona nilimpenda, he was cool, lakini the way amemjibu huyu dada imenikata off for real. Amesema sijui sipendi mwanamke mwembamba, kwa hiyo wanawake wembamba maanake ana haki ya kupendwa. The way ameongea kama amewakandamiza wengine, right? Yeah, the second thing, bado pia hajiamini yeye mwenyewe, hajui anataka nini anavyoonekana. Is it?
Okay.
Yeah.
Na hangesema mambo ya wanawake wembamba ama angekuwa yuko confident, ungempenda?
Yeah, why not?
Okay. Kaka, mambo ya wembamba, achana na mambo hayo kaka. Turudi hapa.
Okay.
Kuna mwingine amevunja baluni.
Okay.
Jina lako, unatokea wapi na unafanya kazi gani na una miaka mingapi?
Perus Joseph, natoka Sinza na miaka 24. Mi ni makeup artist and hairdresser.
Makeup artist?
And hairdresser.
Ushawahi rudi hapa kaka? Hapa. Aha. Ushawahi kufanya makeup ya msanii mkubwa?
No, actually sijabase sana na wasanii
Bado. Unatamani kufanya makeup ya msanii mkubwa?
wote actually.
Kama nani wa kwanza?
Tuseme tukiongelea kwa upande wa wanawake, actually Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael.
Yeah.
Ni mu Nigeria?
No, ni Mtanzania.
Oh, wow. Okay. Anyways, na ni kwa nini umevunja baluni ya kaka hapa?
First of all, hana shida yoyote kaka, kila kitu chake kiko sawa. Kuhusiana na confidence, it's a lot of pressure. Kuna watu wengi, I don't care about that. Lakini it's the only thing that made me do what I did, alivyosema hapendi wanawake wembamba. As you can see, I'm very slim, very petite.
Very appetite?
So, very petite, petite.
Oh.
So I don't think kama tuta ball, sije nikampa wakati mgumu na yeye akanipa wakati mgumu.
So anje kuwa issue ya wembamba. Mungeendana.
Labda ningeendelea kusikiza anachosema, ningemuuliza a few questions, get to know him, maybe you could get somewhere.
Subiri, njoni hapa kidogo. Kaka, turudi nyuma kidogo. Nikuulize swali.
Okay, niulize.
Huyu ni mwembamba sana ama unaweza ukabadilisha mind yako unampenda?
Hapana, sio mwembamba kwamba ni mbaya. Of course ni mwembamba mzuri, ana sura nzuri, ameweka vizuri nywele zake, lakini like modo sana.
Ni modo sana akupatie
Booty.
no, no what?
Booty.
No buri? Joka tuone. Kaka, unafanyaje? Ha? Hakuna?
Hapana.
Hapana. Aya, kuna mwingine alivunja baloni, kuna mwingine hapa njoo.
Okay.
Kuna mwingine hapa alivunja baloni. Jina lako nani? Unatokea wapi? Rudi hivi kaka. Kwenye unatokea wapi na una miaka mingapi?
Naitwa Warda na miaka 22, natokea Sinza, ni brand ambassador.
Brand ambassador wa nini?
Brand ambassador yani ni BA, nafanya branding ya vitu tofauti tofauti,
Okay. Na ni kwa nini umevunja baloni ya kaka?
kwa sababu yuko harsh kwa wanawake.
Iko hash?
Kwa wanawake.
Mfano umekuwa hashi kivipi?
Amemwambia dada hapa anajishaua, apende wanawake wanaojishaua. Hilo ni neno gumu sana kumwambia msichana.
We, kujishaua ni nini? Hmm?
Maringo.
Maringo. Oh, na una maringo?
Hapana, yani binti kuambiwa neno harsh, yani neno gumu. Msichana hapendi kuambiwa maneno magumu, msichana anapenda kubembelezwa. Sasa kama anamwambia anajishaua, hapana.
Okay, so anje kwa mambo ya kujishaua, kumaringo, ungempenda kaka?
Angekuwa anaongea kiromantic, ningempenda.
Kaka, kwa romantic tafadhali, kwa romantic, okay?
Okay, fine. Okay, fine. Okay, fine.
Aya, asante. Tunaenda hapa kwa mwingine amevunja baluni hapa.
Okay.
Jina lako nani? Unatokea wapi? Unafanya kazi gani? Na ni kwa nini umevunja baluni ya kaka Maringo?
Mkono jagi.
Okay, naitwa Litu, natokea Tabata na miaka 22. Kaka alivyoingia kwanza nimempenda kwa usmati wake, ila sasa hana usmati wa kichwani, sio unaelewa? Hawezi kumwambia mtu simpendi kwa sababu mwembamba, sijui nini, kasoro za mtu. Kwanza ni mbinafsi. Cha pili, kasema hapendi wanawake wenye malingo. Mimi na maringo.
Ukisema hajakuwa smart kichwani inamaanisha nini?
Ujue unaweza ukawa mtu smart tu kwa muonekano, ila kichwani hauko smart.
Kaka, hauko smart kichwani?
Hapana, niko smart.
Kichwani?
Yes.
Nani dada unaweza ukapenda?
Of course ni mwanamke mzuri, amevaa vizuri, ana kishepu kizuri, ana shepu nzuri.
Ana nini? Uliona shape, mbona hajageuka? Uliona shape aje?
No, nimeona. Nimeona sio mpaka geuke, nimeona.
He, wewe sijui kwa unapasua baluni kwa nini, but mimi karibu nikimbi.
Okay.
Aha, tuendelee. Mike.
Of course napenda mwanamke ambaye anajipenda kama yeye mwenyewe jinsi alivyojitengeneza, ameweka nywele vizuri, ana sura nzuri of course. Anavutia.
Okay.
Yes.
Tumuombe second chance. Kama nakubali tumrudishe balloon.
Yeah, of course. Of course.
Sema jina lako nani?
Litu.
Litu.
Yeah.
Hey Litu, kaka ni kama amekupenda sana na nikizani ameomba msamahani kwenye moyo na amesema kichwani ana iko smart. Unaweza mpatia second chance?
So, Soli, naomba kuuliza. Ulisema kabila gani na una miaka mingapi?
Mi ni Msukuma na miaka 27.
Wow. Msukuma vitu vyangu, ila kwenye miaka hapo napenda kidogo watu at least age imeenda. Yeah.
Aya, kaka, ji yako ikienda utarudi kwenye share tutampata, okay?
Okay, fine.
Asante. Kuna mwingine hapa mpasua baloni. Jina lako nani, unatokea wapi na unafanya kazi gani?
Naitwa Kinina, natokea Magomeni, ni wakala.
Wakala.
Yeah.
Unauza makala?
Ni wakala wa kutuma pesa.
Oh, makala nifikiri ya kuchoma nyama.
Chuma nyama.
Na kwa nini umepasua baloni?
Nimepasua baruni kwanza. Kaka mambo, mbona umesweti?
Poa.
Mbona umesweti?
Hamna, hali ya hewa tu.
Unaogopa wanawake?
Hapana, siogopi wanawake. Hali ya hewa.
Ila mbona
Afya.
joto?
Joto. Nice, yeah.
Pole kaka, wewe ni mzuri, umevaa official,
Mzuri, angalia kamera, angalia kamera vizuri.
Thank you. Thank you.
Wanasema kwa mzuri.
tofauti
Thank you.
Ringa.
ya mimi na wewe tattoo. No? Mimi nina tattoo nilichora kimakosa, kwa ningekupeleka kwetu wazazi wangu hawatakukubali.
Tatu, una tatu ngapi kwa mwilini wako?
Ni moja tu.
Wapi?
Ni kwa nadhani ningekupeleka nyumbani kwetu, yani sidhani kama kuna mtu atakuulizia, maana hata mimi mwanaume mwenye tattoo simpendi.
Oh.
Kwa ni mzuri sana, utapata mwingine, you never know.
Haya basi, asante. Kaka, unaweza ukampenda?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, kwa nini siwezi kumpenda? Naona kama kanirahisishia kazi tu kwanza.
Unamaanisha nini kaka?
Namaanisha kwanza the way alivyovaa. Sijapenda mimi of course.
Alright, tunarudi. Oh, hapa kuna mwingine amepasua baloni. Nimeona ume hold baloni yako muda mrefu. Na ni kwa nini, kitu gani imekusababisha uvunje baloni? Kwanza tuambie jina lako, miaka, unatokea wapi, unafanya kazi gani?
Naitwa Baby James, natokea Kimara, ni mfanya biashara tu.
Baby James?
Natokea Kimara.
No, jina.
Yeah.
Jina gani?
Jina langu naitwa Baby.
Malizia.
Baby James.
Alright. Na ni kwa nini umevunja baloni? Baloni umehold kabisa muda mrefu but finally unakuja kuivunja kwa nini?
Cha kwanza, hilo nilimsamehe kwa sababu mimi mwenyewe hapa sielewi ni mnene mwembamba.
Nani?
Mimi.
Kaka, turudi kwanza hivi. Njoni. Huelewe nini?
Kama mimi ni vitu vyake au sio? Maana amesema anapenda wanawake wanene, ukiniangalia mimi kwa wanene simo, kwa mwembamba ndo naelekea. Alafu cha pili ana tattoo.
Oh, wakati alisonga karibu kama tatu.
Wakati ulisema vitu vyako ulimaanisha nini?
Nilimaanisha mwanamke mwembamba mimi huwa sipatani naye.
So wewe ni mwembamba?
Of course ni mwembamba.
Geuka, geuka tafadhali, muoneshe mwembamba. Ni mwembamba, ni mwembamba?
Yeah.
Huh?
Mwembamba.
Oh, kaka. Haya basi, dada turudi huku. Kuna mwingine amevunja baluni hapa.
Okay.
Oh, mwingine huyu hapa. Tutarudi hapa, tutarudi tuanzie hapa. Njoo hapa kaka. Hapa. Jina lako nani? Unatokea wapi? Unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Husna, nimetokea Mbezi, ni mfanyabiashara na miaka 21.
Na una miaka mingapi? 21. Unafanya biashara gani?
Nina deal of House of Beauty, mambo ya nywele,
House of Beauty?
tunauza manywele ya kusukia ya wasichana.
Wewe ni CEO au unafanyia mtu kazi?
No. Yeah.
Ah, okay. Na ni kwa nini umevunja baluni? Ume hold muda mrefu alafu unavunja, ni kwa nini?
Cha kwanza alivyoingia nimempenda sana, ndio maana sikuvunja mapema, lakini sikuiona hiyo tattoo, nime surprise kuiona, kwa hiyo hatutoendana.
Kaka,
I spend tattoo.
acha nimuulize swali. Acha nikuulize swali. Tattoo akasema 'cause hii masiku huko na wanatoa tattoo, akaitoa utampenda?
Yeah.
Ni vitu vyako?
Of course ni vitu vyangu.
Ah, basi.
Yeah.
Kabla hujaenda mbali. Tattoo unaweza ukaitoa?
Tattoo siwezi kuitoa kwa sababu naipenda.
Ah. Basi anasema hawezi katoa tattoo. So kwa hiyo nikifikiri hamtamachi. Na ni kwa nini umesema ni vitu vyako?
Ni vitu vyangu kwa sababu napenda mwanamke mwenye mwili.
Okay, njoo kuonesha mwili kidogo.
Mwanamke of course, yeah, return kidogo.
Afadhali usikose vyote.
Yeah,
Muoneshe, geuka muoneshe mwili. Muoneshe, muoneshe.
sikose vyote bwana. Yes. Hivi mimi ndo vitu vyangu.
Nini? Muko malezi gani? Ah. So turudi hapa. Njoo kaka.
Okay.
Kwa nini umevunja baluni? Umeihold muda mrefu alafu final unakuja kuivunja. Tuambie jina lako, unatokea wapi na una miaka mingapi?
Naitwa Irene na miaka 22, natokea Kimara.
Una 22?
Natokea Kimara.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara tu.
Biashara vya kwako?
Ehe.
Au tutakuja kusupport. Ni biashara gani?
Nauza nguo.
Oh. Na ni kwa nini umevunja baluni ya kaka?
Okay, ngoja nijibu. Nimevunja baruni kwa sababu nimemsikia akimwambia hapa dada kwamba yeye anapenda mwanamke kidogo mwenye nyama nyama.
Wewe una nyama? Una samaki?
Alionona nona au mwanamke mwenye nini, mwenye shape. Sasa mimi kiukweli sina uhakika kama.
Hakuna nyama. Njoo njoo tuone kama kuna nyama jamani. Wewe unapenda vinyama nyama?
Of course.
Wengine wanapenda visamaki samaki, seafood.
Yes, samaki mifupa inakuwa mingi.
Eh?
Mifupa inakuwa mingi.
Eh, jamani ana maneno, una kamdomo. Ah, basi ni vitu vya kwako?
Hapana, sio vitu vyangu lakini ana sura nzuri.
Oh.
Yeah.
Thank you.
Ana sura nzuri, kaweka style nzuri ya nywele zake. Pia nimependa the way jinsi alivyo, lakini kinyama tu kinyamwezi.
Kinyama tu. Ah, basi nipate mic yangu, utarudi nyumbani single cause kila mtu amevunja balloon. But sorry, next time wamesema confidence. Okay. All right. Ah, basi kaka, asante sana. Tutaonana tena, kwa heri. Ah, basi. Basi mutabaki masingle leo, but ila bado tuna wa single men hapo, tunawaletea mwingine, mchague mwingine, au sio? Aya. All right, we're gonna bring in our next single guy. Karibu, karibu sana. Ha, kaka wewe mrefu. Una urefu, karibu hapa. Una urefu, how tall are you? Mike, Mike.
6.1. 6.1.
6.1?
Yeah.
Wow. Mimi niko 3.3.
Oh.
Ni kama kijiko. Hebu jina yako nani, unatokea wapi na unafanya kazi gani?
Okay. Kwa majina naitwa Peter Adume.
Peter Dume.
Yes. Mimi ni mfanya biashara.
Biashara gani?
Nauza nguo.
Unauza nguo.
Yeah.
Okay. Na ni kitu gani ambapo unapenda kwa wasichana?
Cha kwanza nachokipenda kwa wanawake au kwa wasichana, cha kwanza awe msikivu. Yeah, awe akiwa msikivu ina maana hawezi kunicheat maana yake.
Okay. Wow. Na leo ukipata Mchumba, uko tayari yale unafikiri mfukoni wako ni mzuri wa kumutunza?
Hiyo haina shida kabisa, niko fresh kabisa.
Okay, hapo safi sana.
No.
Basi naona bado kuna mtu mmoja amevunja baloni. Tutaka tumuulize kama ni kwa nini amevunja baloni na tumsikie. Karibu.
Ah, okay, poa.
Ulisema jina lako nani?
Peter Adume.
Peter Dome.
Yeah.
Dada, jina lako nani? Unatokea wapi na miaka mingapi?
Naitwa Kinina, natokea Magomeni na miaka 24.
Na ni kwa nini umevunja baloni ya kaka?
Mimi hata sijampenda.
Kwa nini?
Kwanza yani hujui kuvaa rafiki yangu.
Hajui kuvaa?
Yani amevaa alafu nyeusi, nyekundu, nyeupe kama mganga.
Eh?
Pia muonekano wako hujanivutia. Nywele mimi napenda kidogo mbavu mbavu.
Okay.
Okay. Na, subiri kwanza. Amevaa kama munganga. Wanganga wanavaga hivi wa Tanzania?
Ah, hapana, usiseme Tanzania anavaaga hivyo, ila tu yeye hajui kujipangilia.
We munganga nini? Witch doctor ama munganga wa hospitali?
Witch doctor, yani black, white, red.
So ni kama mchawi.
Kama mganga, witch doctor.
Munganga ndo hao
Witch doctor wale watunguli wale.
Oh my God.
kaka. Sorry.
Okay.
Ni mtu ambaye unaweza kupenda?
Oh, hapana. Hapana.
Kwa nini?
Cha kwanza ambacho siwezi kupenda,
Utaniua.
kitu ambacho siwezi kukipenda kwake, yes, ni kweli kodi zangu zimekuwa tofauti, ila hata zake pia zimekuwa tofauti.
Yeye zake ziko tofauti. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Zake ziko tofauti aje?
Yeah, kama unavyoona. Yeah.
Ah, rudi hapa nawe sasa eh.
Wigi halijakaa sehemu yake.
Wigi na kasi mgani jamani?
So I think amekosea.
Wigi linakaaga wapi? Miguuni? Miguuni.
So hiyo wigi chaguo lako sio chaguo lako hiyo.
So yeye kasema umefana kama munganga cause umevaa hivi.
Ungechagua vizuri. Yes.
Yeye wigi yake imemfanya afanane nini?
Oh. Mi ngoja tu ninyamaze, siwezi kuongea sana, maana nikiongea ataona kama namkosea sana.
Ah, basi karibu.
Okay.
Naona watu wanavunja baloni huku hapa. Ah, karibu hapa hivi. Tusonge nyuma kidogo. Asante. Jina lako nani?
Warda,
Warda. Una miaka mingapi, unatokea wapi?
22, natokea Sinza.
Kwa nini umevunja baloni ya munganga wetu wa leo?
Kwanza samahani, siwezi nikamwita mganga.
Asante.
Of course he is so positive, anaongea vizuri, yuko romantic. Lakini anaitwa Peter, means he is Christian.
Okay.
Oh, wewe Muislamu?
Yes.
Okay. So unafikiri watu wakipendana mapenzi si wanabadilishaga dini, wanakuwa dini moja? Akibadilisha dini utampenda?
Naweza.
Okay, baki hapo. Kaka, vitu vyako hivi?
No. Yeah, of course.
Okay, of course. Anauliza Peter ni ya Wakristo. Wewe ni Mkristo?
Yeah, mimi ni Mkristo.
Mkipendana saa hizi mnapata chance, unaweza kubadilisha dini?
Oh, hapana.
Hapana.
Siwezi kubadilisha dini.
Kwa nini?
Siku zote ninachoamini ni kwamba mwanamke ndio huwa anamfuata mwanaume.
Okay. Basi anasema sikubadilisha dini, unaweza kurudi tena. Asante sana. Tunarudi hapo juu. Kuna mwingine amevunja balloon. Jina lako nani? Unatokea wapi na unafanya kazi gani?
Naitwa Ritu, ni msanii. Samahani, naomba nikuombe kitu kwanza.
Yes.
Naomba nipige picha na kaka kidogo tu.
Upige picha naye?
Yeah. Kwa sababu mi napenda wakaka, yaani jinsi alivyo.
Warefu.
Mrefu, mweusi.
Karibu. Songa kaka, songa wataka kupiga picha.
Okay.
Njoo. Take a picture. And take a photo. Eh, kaka usiguse fasi sio yako. Amevunja baloni sio wako. Ah, basi inatosha. Na ni kwa nini umesema piga picha because ni mrefu sana?
Yaani jinsi alivyo. Mrefu, mweusi. Ila yani alichokosea kwamba ujue kwanza kumsema mtu sipendi wigi lake lilivyokaa. Alafu mimi kusuka sio vitu vyangu, napenda sana kubadilisha mawigi. Kwa hiyo
Okay. Akomba msamaha. Utaweza kumpenda kubadilisha mind yako.
siwezi, kwanza sipendi mwanaume anayekosoa. Kama nilivyokuambia mimi yani ni mtu fulani Maringo na mwanaume anayekosoa vitu viwili tofauti.
Vitu vyako?
Yeah.
Nimeona mkono ulikuwa naishusha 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 wewe. So unaweza kumwomba msamaha ukamchukua nyumbani leo?
Of course naweza nikaomba
Ah, muombe basi msamaha.
Ndicho.
Yes.
Samahani. Niliweza au nilitoa maneno yale kwa sababu ya maneno pia aliyoyatoa kwangu. Lakini vile vile haimaanishi kwamba kutokupendeza kwake basi na wewe hujapendeza. Umependeza sana sana tu.
Naweza kusema kwanza asante kwa kuniomba msamaha, ila siwezi kuwa na wewe. Sorry.
Okay, haina shida.
Ah, basi nimependa namna umeomba msamaha.
Yeah.
Oh, na hapo juu kuna mwingine alivunja baloni. Ah, rudi hivi kidogo. Jina lako nani? Unatokea wapi? Una miaka mingapi?
Naitwa Baby James.
Baby James.
Na miaka 22.
Aha.
Natokea Kimara, ni mfanyabiashara.
Biashara gani?
Nguo.
Nguo. Na nilikuwa nimevunja baloni ya kaka.
Hapendi watu wajeuri, mimi nikajeuri.
Jeuri nini?
Yaani amesema, ulisemaje vile?
No, sipendi mwanamke ambaye asiyenisikiliza.
Hapendi mtu ambaye sio msikivu.
Msikivu.
Kwa hiyo wewe unichiti mimi nikusikilize kwa sababu hupendi mtu ambaye sio msikivu.
Yeah.
Mimi siwezi. Kwa sababu nikikuahidi hapa eti naweza nitakusikiliza, tukifika kule unichiti mimi nikusikilize. Eti mke wangu naomba unisamehe nimekuchiti vibaya, sijui shetani kakupitia.
But hajasema is a cheater, hajasema ana cheat yeye.
Unaenda naye wapi? Hayo ndo mambo ambayo yapo. Kiukweli mimi nikajeuri.
Wacha nimuulize kaka, wewe ni cheater?
Hapana.
Hata kama sipochiti, kuna kitu tu tutapishana, si ndio?
So kwa hiyo kaka hujampenda umempenda?
Yuko vizuri ila hapo tu kwenye eti usikivu. Mimi
Ah, basi tarudi huku tuone mwingine amevunja hapa.
Yeah.
Tulikuuliza? Okay, samani. Oh, hapa kuna mwingine. Jina lako nani?
Angel Right.
Unatokea wapi?
Ubungo.
Ubungo. Una miaka mingapi?
23.
Mbona ongea chini sana? Nguvu imekatika. Kwa nini umevunja baloni yake?
Yani nashindwa hata niongee vipi kwa sababu yani the thing ambacho napenda mwanaume yeah, ni mtu smart sana, unajua ni mtu smart, he's romantic,
Sauti, sauti. Iko smart, iko romantic.
yani I mean ni vitu zangu, napenda watu warefu. So watu, I mean mtu wangu awe mrefu. He is romantic and I am sure he is very respective. I'm very sure the way he talk and yani his mind.
So kwa nini umevunja baloni yake?
The thing yani ambacho kimenifanya mimi nivunje, amesema ni vitu zake, mimi atashika nini MC? Atashika nini? Eh? Look at me, amesema ni vitu zake. You see, amemshika, yani I feel I'm very jealous.
So kwa hiyo si watu muulize vitu vyako hivi?
No.
Ah, basi tutarudi hapa. Ha, mwingine asiyo na vitu amevunja. Kwa jina yako nani, unatokea wapi, unafanya kazi gani?
Naitwa Husna, natokea Mbezi, ni mfanya biashara.
Na ni kwa nini umevunja baloni yake?
Nimevunja baluni yake kwa sababu ya dini. Amemwambia dada hataweza kubadilisha dini. Alafu mimi pia ni Muislamu. So hatuto move on.
Basi dini kaka, tena mwingine wa dini. Ah, basi oh, kuna mwingine amevunja baloni hapa. Umevunja tena baloni kwa nini? Jina lako nani na unatokea wapi na miaka mingapi?
Naitwa Irene na miaka 22, natokea Kimara. Nimevunja baluni bwana kwa sababu sina nyashi MC. Wewe mwenyewe si unaona?
Kaka, nyashi nyashi, si kila mtu aliziona nyashi baba.
Okay.
I have small nyash.
Small nyash the sheko. Anyways, sio vitu vyako hivi eh?
Yeah, of course.
Okay. Basi tutarudi nyuma. Bado kuna baloni mbili hazijavunjika. Alright?
Yeah.
Basi nitawaomba baloni wawili mkuje hapa mbele. Hapa. Yes.
Kaka, baluni ziko mbili hazijavunjiwa.
No.
Nikizani wamekupenda namna ulivyo. Basi nitaomba nipatie hii toothpick. Utakamata. Hao ni wawili ambapo wanakupenda. So hauwezi ukachukua wawili nyumbani. Wewe sio Muislamu, ni Mkristo. Utachagua mmoja, utachukua mmoja. But bila hujawachukua tutauliza, nitawapatia mic wa kuuliza swali mbili tatu, uone kama wataendelea kuhold hiyo balloon. Jina lako nani, unatokea wapi na una miaka mingapi?
Naitwa Irene, natokea Mikocheni na miaka 21.
Na ni kwa nini umeendelea kuhold balloon ya kaka?
He is good. Ni vitu vidogo tu ambavyo vinarekebishika. Kwa mfano mwonekano wake wa nywele, ni amevaa vizuri, he got swag.
Nyash. Okay.
Yeah, lakini vitu vidogo tu vinaweza tukavibadilisha.
Subiri kaka, kwa Kiingereza tunasemaga one's man meat. Wanasema one man's meat is another man's poison.
Yeah.
Kuna mtu alisema umevaa kama mganga, kumbe mwingine akavipenda.
Yeah. No.
So kwa never lose hope, my brother.
Okay.
All right. So wewe ujali maana alisema ambapo nyashi sijui vitu vyangu nini na nini.
I really don't care.
You don't care.
Yeah.
Okay, dada, na ni kwa nini umehold balloon yake mpaka sasa? Jina lako nani na una miaka mingapi, unatokea wapi?
My name is Perus, na miaka 24, natokea Sinza. Bado nimehold my balloon because he is so respectful. Amekuja na heshima zake. He seems very polite. Very good height. Same as mine. Lakini I just have some question. Nataka nimuulize.
Go ahead.
Umesema kaka wewe ni mfanyabiashara, Peter, right?
No. No.
What are your long term goals? Like unajiona wapi baada ya miaka kama 5?
Ah.
Malengo yako ya baada ya kama miaka 5.
Okay. Baada ya miaka 5 najiona napiga au najiona kwenye hatua nyingine ambayo ni tofauti na mwaka huu ambao naendelea kuishi, I think. So ni Mungu sasa ndio anayejua zaidi. Yeah.
Okay.
I have a question too.
You have a question?
Yeah.
Oh, go ahead.
I want to know his short story about his last relationship, mahusiano yake ya nyuma ilikuwaje mpaka akawa single sasa hivi.
Ama utajuaje alikuwa na mahusiano? Maybe iko virgin. I mean, wanasema virgin, sijui. Utajuaje? Ushawahi kuwa na uko na ex girlfriend ama ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Yes, of course, ndio kuwa kwenye mahusiano.
Okay, kakuuliza kwa nini uli break up naye?
Oh, sababu kubwa ambayo nili break up na mtu wangu nilikuwa naye, alikuwa ni mtu mwenye kiburi, yani si msikivu. Na ndio maana sifa yangu ya kwanza kabisa nahitaji mwanamke msikivu. Yeah.
All right. Oh, you have a question? Oh my God. Go ahead.
Anasema anapenda mwanamke akuwa msikivu, akuwa na kiburi.
Yeah, of course. No.
Je, nitaamini vipi? Je, na wewe usikute ni kiburi, sio msikivu, usikute wewe ndo chanzo mpaka mahusiano yenu yakavunjika. Ilikuwaje? I want to know.
Ah, okay. Yani kiufupi naweza nikakujibu kwamba ukitaka kujua labda tuseme taa inawaka, lazima kwanza uibonyeze on iwake.
Yeah.
Yeah, of course. Kwa hiyo ukitaka kunijua zaidi, basi tumwombe Mungu, tukipata bahati ya kwa wote utanijua zaidi.
Sawa.
Naam.
Our first date utanipeleka wapi kwa mfano tukitoka hapa kama wapenzi?
Hilo nitakusikiliza wewe, utataka wapi?
All right.
All right. Oh, another question here.
Sorry kama mtu yote ata feel offended, nataka tu kujua. Ningependa kujua labda una mtoto, baby mama problems.
Ah, hapana, sijabahatika kuwa na mtoto bado.
Good.
No.
All right. Una swali ya kuwauliza?
Oh. No, hapana, sina swali.
Hakuna. All right. Kwa sasa uliongea mambo kuhusu vitu vyako vinini vinini.
No.
Nataka nipatie kila mtu chance asonge hapa kidogo, ageuke arudi, asonge ageuke arudi. Tunaanzia hapa karibu, unaweza ukasonga, geuka akuone, unamuona, unaweza ukarudi na wewe.
Yeah.
Slim girlfriend.
Slim what?
Slim girlfriend.
Slim girlfriend. Aya basi kaka,
Yes.
nitakuomba uvunje moja. Ah, baki hapo. Na ni kwa nini umevunja baloni yake?
Oh, nimevunja kwa sababu amenivutia zaidi huyu.
Hiyo imekuvutia zaidi.
Yes.
So okay basi, karibu.
Thank you.
Aya basi, kabla hamjaondoka, una swali la mwisho kwa alitembea kigogo, una swali?
I want him to ask me. Aniulize. Asiponiuliza.
Aya, muulize.
Unashaanza kudeka mapema sasa.
Yeah.
Okay, sawa. Ni nani aliyekuvalisha leo?
Nimejivalisha mwenyewe.
Ndio maana nimekupenda.
Wow. Basi nipatie hii. Hii. Yes. Basi ladies and gentlemen, leo tumepata match. Kaka, hongera sana.
Okay.
Basi tunawatakia kila laheri. Alright, this is serious. Tutakuja tuwatembelee wiki ijayo, tutawauliza mahusiano imekuwaje. Basi tanipatie baloni yangu hii, itabaki hapa. Hii iko na baraka. Nitakuomba mic, nitakuomba mpatie hug. Ni wa kwako kwa sasa,
Oh.
usimukisi wewe. Basi tumpigie makofi tafadhali, mnaweza mkaondoka. Tunawatakia laheri kwenye date yenu, tutakuja watembelea, tutawauliza wanaendeleaje. Haya ndio mambo yetu ya hapa Tanzania, watoto wana respect, wanaongea vizuri. Basi msijali, na nyinyi mtatoka na mtu, bado tuna wa single men, okay? Mko tayari tuwaletee mwingine?
Yeah.
Basi tunataka tumlete mwingine single man. Karibu our another single man. Karibu sana. Usijali. Alright, jina lako nani? Unatokea wapi na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Arafati Ramadhani Mkongora. Kwa jina maarufu naitwa Mabuti.
Manini?
Mabuti OG.
Jina maarufu. Una maarufu yako nini?
Mimi ni actor.
Wewe ni actor?
Yeah.
Oh, umecheza filamu gani?
Filamu nyingi sana nimeigiza.
Kama gani kaka, tukutafute hii. Uko Netflix?
Online, YouTube.
Uko wapi?
YouTube.
YouTube ndio unasema oro nini?
Online.
Online, okay, YouTube.
Okay. Yeah.
Ulicheza movie gani tukutafute?
Movies ziko nyingi sana. Kuna Siri ya Kifo.
Eh?
Siri ya Kifo.
Nani ulifariki kwa hiyo movie?
Hapana, hapana.
Okay, tutakutafuta.
Yeah. Yeah.
Basi kaka, wala usijali, mabaluni zimoja zimevunjika, but kuna moja bado yupo.
Okay.
Alright?
Yeah.
Na ni kitu gani unapenda kwa wasichana?
Kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kwa wasichana, napenda mwanamke mnene mnene, mfano kama dada hapo. Nimempenda sana jinsi alivyo, muonekano wake, lakini okay,
Mimi sijakwambia wapende, mimi nilikuuliza swali. Ni kitu gani unapenda kwa wasichana? Basi tabia.
tabia, yeah.
Okay, so unaona umepoint point hapa, baluni moja na nyingine inavunjika.
Yeah, haina shida.
Ama ni kama watu wameshakuona YouTube. Wewe ni mtu usio ni maarufu.
Maarufu
Una followers wangapi?
YouTube na kama na buku na 20
Buku tena ndo nini kaka? Buku nini kwenye YouTube?
laki na 20 YouTube.
Una 100,000 kwenye, wow. 120K subscribers on YouTube.
Yeah.
What about Instagram?
Chumvi Nyingi Gang.
To who?
Chumvi Nyingi Gang. Ukiandika Chumvi Nyingi Gang.
No, how many followers do you have on Instagram?
Kwa Kiswahili.
Una followers wangapi Instagram?
Instagram na kama
Munyinyi tulieni.
na 200,000.
Una 200,000?
Yeah.
Uko serious?
Yes.
Tukutafuta kupata 200,000 zipo kwenye Chumvi Gang.
Ndio.
Alright. Na umesema filamu zako ziko YouTube, eh?
Yeah.
Okay. Okay, na mnaingiza lugha gani? Kiswahili peke yake?
Ni Kiswahili tu.
Director atumia hata Kiingereza kidogo huko.
Yaani mwenye uwezo wa kuzungumza Kiingereza anazungumza, lakini mara nyingi tunatumia lugha ya Kiswahili.
So ukiambia tumwambie msichana hapa, tunataka tumwambie kwenye Kiingereza, "Excuse me my sister, please, I'm an actor, subscribe on my YouTube channel." Unaweza kusema hivyo?
Sema subscribe.
Mimi kiukweli lugha ya Kiingereza.
So ma subscribers inabakiaka tu ni hiyo neno moja, haibadiliki.
Subscribe hivyo hivyo.
Ha?
Hivyo hivyo haibadiliki.
Nini haibadiliki?
Subscribe.
Ah, basi hawa wadada wote wamevunja baloni, tuwaulize kwa nini wamevunja baloni.
Okay.
Tuanzie huko juu. Nimependa namna unavaa, but sijui kwa nini wamevunja baloni zako kaka. Basi jina lako nani na unatokea wapi na kwa nini umevunja baloni?
Naitwa Kinina, natokea Magomeni. Nimevunja baruni. Kwanza ni mfupi.
Eh?
Alafu mimi sipendagi wasanii.
Kaka, una ufupi kwa Kiswahili wanaulizaje?
Yeah.
How tall are you? Una ufupi wa ungapi? Eh? Ufupi wako ni ungapi?
Mimi ufupi wangu sijai kujipima. Sijai kujipima kwa hata mimi.
Ah, kaka, geuka hivi tuone huku.
Yeah.
Ufupi wako hujawahi kufanya nini?
Sijai kujipima. Kwa hiyo mimi hata sijui ufupi wangu una.
We, okay, we kuona muonekano wako unafikiri ni mfupi ni mrefu?
Yeah. Mimi kiukweli sio mfupi. Yaani mimi kuna watu ambao nimewazidi urefu. Kwa hiyo mimi mwenyewe najiona sio mfupi.
Fanya hivi shingo yako hivi.
Amchai shingo tu hapo.
Shingo una.
Kwa nini?
Hii ni lebo ya nini? Unafanya kazi hotel management?
Ah, hiyo sio jukumu lako.
Mbona kama muli?
Sio jukumu lako.
Jamani, wife material nataka nijue, labda nitakulizia.
Sasa ushaniambia mimi mfupi na urefu gani material? Pita huko.
Utarefuka au umri bado bado? Kwani ana miaka mingapi? Sema ana miaka mingapi?
Umri wangu. Umri wangu mimi na miaka 27.
Huwezi kurefuka basi nenda.
We Mungu.
Ye nini?
We Mungu.
Wewe unaweza kumpenda?
Siwezi kumpenda mwanamke kama huyu.
Kwa nini?
Kwa sababu hana muonekano. Alafu cha pili ni mwanamke fulani ambaye yani kwa upande wangu mimi sio hobi yangu.
Ah, muonekano, geuka, geuka aone muonekano.
Bwana kama ana mfumo wa kigodoro.
Mfumo wa gondolo nini?
Kigodoro, yani kuna nguo fulani ambazo anakaga huko nyuma vigodoro.
Ah, wewe kuna watoto wanatuangalia, geuka hivi.
Una mwanamke tu. Yeah.
Unasema kigodoro umefanya
Yaani wana mfumo wa kuweka vigodoro kwenye ndani ya nguo ili mradi aonekane na yaonekane.
ili matako ivimbe.
Sasa huyu na wasiwasi naye.
Wewe mganga nini? Turudi hivi.
Mimi sio mganga.
Dada, kwa nini unavunja baloni? Jina lako nani? Unatokea wapi? Na miaka mingapi?
Naitwa Baby J, natokea Kimara.
Mbona nguvu hakuna?
Naitwa Baby, natokea Kimara.
Okay. Na kwa nini unavunja baloni?
Sijampenda tu.
Kwa nini? Hujampenda?
Hivi hivi alivyo, afu cha pili alivyokuja hapa. Kwanza cha pili pale alisema tena nataka mimi nyama nyama. Mimi sieleweki, nina nyama sina. Alafu akasema, ulisemaje vile?
Unaniambia mimi tena?
Wapi wewe muulize, come on.
Hivyo tu sijampenda.
Ah, vitu vyako?
No.
Kwa nini?
Yaani sijampenda kwa jinsi alivyo. Yaani huyu na huyu anaonekana kama baba mmoja.
So lazima eti tuzaliwe baba mmoja ndo tufanane. Wewe mwenyewe una pacha wako.
Ni kwa nini umesema baba moja?
Yaani nasema jinsi walivyo. Yaani kama baba mmoja mama mmoja. Kuanzia muonekano mpaka tabia zao.
Huyu ana njoo hapa. Huyu ana shida gani?
Yaani kwa jinsi ninavyomuona tu kuanzia tabia. Ana tabia nzuri.
Hana tabia mzuri.
Yeah.
So usimpende.
Sasa siwezi kumpenda mwanamke kama huyo.
Mara moja.
Mara moja. No, kama nitakusikia.
Asante. Asante kwa kutonipenda, afu pia unaongea sana.
Ndio nilivyoumbwa mimi mtengeleko.
So kwa watoto wa kiume.
Yaani sikia nikwambie, yaani kuongea inategemea Mwenyezi Mungu amekuumbaje. Sio nifahamu nikwambie wewe mcharuko.
Sawa.
Unasemaje?
Kwa sababu wewe umeona hivyo mimi mcharuko. Mimi kwa nini nikatae?
Basi sawa, mimi naongea sana wewe mcharuko.
Haya baba.
Anaombea, umesema anaombea?
Anaongea sana na maneno maneno, yaani siku hizi nini inaonekana? Basi. Ngoja.
Kaka, punguza umbea.
Ndio. Sawa.
Inatania, okay?
Au sijali.
Jina lako nani na kwa nini umevunja
Jina langu Litu. Kwanza baby boy yuko smart, ila kitu kingine mimi nimesema
Baby boy, geuka kwanza, unasema uko smart, geuka waoneshe smartness.
kitu ambacho nime nani age jamani, mimi nisema hivi sio vitu vyangu. Yaani
Ana miaka mingi midogo.
mimi napenda kidogo mubaba. Yeah.
Kaka, una miaka mingapi?
Na miaka 27.
Nimesema at least 35 na kuendelea.
Vitu vyako?
Huyu kidogo anaweza akanivutia, lakini kulingana na jinsi alivyojiintroduce, anasema kwamba anapenda mijibaba, kwa hata kama nikampenda mikazi bure.
But ni vitu vyako ndo swali.
Ni vitu vyangu.
Kwa nini ni vitu vyako?
Huyu kidogo ana muonekano ninaopenda mimi.
Okay.
Yeah.
Tunarudi hapa. Kwa nini umevunja baluni? Jina lako nani?
Naitwa Irene na miaka 22 natokea Kimara.
Miaka? Kwa nini umevunja baluni ya kaka?
Nimepasua puto kiukweli. Sijapenda alivyovaa. Yaani sijapenda tu muonekano wake.
Anavaa aje?
Yuko rafu.
Iko rough?
Hii kosi haijapigwa pasi.
Hajagoma?
Shati alieleweki lina rangi gani? Sijui ni nyeupe, si blue.
Kaka, hii ni nini?
I don't know.
Hii ni rangi gani? Ni design?
Hii design.
Ununua pesa?
Kariakoo.
Okay. Vitu vyako hivi.
Sio vitu vyangu kabisa mama yangu.
Kwa nini kaka?
Sio vitu vyangu kabisa kwa sababu huyu jinsi alivyo, sawa eh? Kwanza mfupi kama mimi. Sasa kumchagua mfupi mwenzangu.
Wewe unazingua sasa. Huko ulisema hujui kama ni mfupi au mrefu.
Yani iko hivi nilichokuwa namaanisha kwamba kuna watu nimewazidi urefu. Kwa hiyo mimi najiona sio mfupi. Ila kwa huyu nimemzidi urefu, huyu mfupi.
Wewe msichana umfanye hivi na ufanye hivi, watavunja baluni huko tena.
Hamna barua.
Kiukweli nashukuru kwa kutokunipenda kwa sababu mwenyewe sijakupenda. Ni hata hivi nyumbani viatu hamna soksi, suruali haieleweki, ni ndefu ni fupi, yani hapana.
Sasa dada design ya mbunge kabisa nakataa.
Okay, samahani kaka, tumuonyeshe kama uko smart. Kuna dada alisema uko smart.
Yeah.
Hii ulinunua hela ngapi?
Yani nilinunua computer pamoja na hii.
Hela ngapi?
Kama 65,000 hivi.
Ngapi?
65.
65 ngapi? 60
65,000.
65 eh?
Yeah.
Okay, na hii shati ngapi?
Hii ni 15,000.
15,000. Viatu 65.
Viatu 65,000.
Tayari tumeingia 200,000.
Yeah.
Na hii miwani 15,000.
Miwani 15,000. Yeah.
Tumeingia 500,000.
Umesahau nywele, mbona hajinyoa?
Ulinyoa
Unasema?
Vipi kuhusu hata kujiweka sio?
Hii ni continuity. Nilishakwambia kwamba mimi ni actor. Hii ni continuity, basi kuna movie tuna shoot. Nikinyoa hizi maana yake napoteza continuity.
konti nini?
Continuity.
Oh, okay. Haya basi njoni hapa kaka. Kwa nini umevunja baloni? Jina lako nani?
Naitwa Warda na miaka 22, natokea Sinza.
Umevunja baloni kwa nini?
Kaka na maneno mengi. Napenda yani ni some kind of joking, yani anafurahisha, lakini anaongea kupitiliza. Alafu napenda mwanaume ambaye ananizidi kimo. Yani napenda wanaume fulani warefu na urefu.
Kimo ni nini? Urefu.
Yes.
Vitu vyako?
Ni vitu vyangu kweli. Hapa nimepagaa.
Umefanya nini?
Nimepagaa. Yaani hapa mimi nazima, yaani hapa ndo nimezimika. Hivi ndio vitu vyangu ba.
Ah, basi fanya hivi. Muombe msamaha, umwambie akusamehe, hautaongea tena maneno mengi kama anakusamehe. Na kitu kingine nisema nini?
Mrefu, urefu.
Nadhani kaka mimi nitampatia advice ya kurefuka. Kaka, kula mkati, kula na Blue Band utarefuka, okay?
Asante. Asante sana.
So muombe msamaha, mwambie na utakula mkate na Blue Band utarefuka, tuone kama anaweza kupenda.
Okay. Dada yangu, kwanza samahani sana. Naomba samahani kama unaona mimi mfupi, shanifahamu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anibariki. Lakini pia kama naongea sana, sawa, na kuahidi kama nitapokuwa na wewe mimi nitapunguza maneno. Japokuwa ni asili yetu kuongea, shanifahamu, lakini nitapunguza kwa ajili yako. Yes, kwa kuhusu urefu mimi naamini mimi na wewe mrefu mimi kwa sababu umevaa viatu virefu. Lakini ukivua tukisimama mimi nimekupita.
No. Nisamehe tu kwa kweli, napenda mwanaume mrefu ambaye yani nikitembea naye yani naringa ni mrefu.
Ah, basi umekuwa romantic kidogo kaka, unaona? Ndio hiyo romantic.
Yeah.
Basi kwa nini umevunja balloon? Jina lako nani?
Angel, right?
Angel nani?
Angel Elite one.
Angel Elite One. Na kwa nini umevunja balloon?
He's funny.
He's funny.
Yaani ni mchekeshaji. Alafu hivi hapana, mimi sijampenda, yani complete, yani complete.
Kwa nini?
Complete, sijampenda, yani sijampenda, yani nikianza kuorodhesha sifa zake siwezi kwa kweli, siwezi. Sijakupenda tu.
Vitu vyako kaka?
Sio vitu vyangu kabisa. Yaani wapite huko.
Pita huko. Njoo. Njoo, apita wapi? Akuja. Haya, anapita ndio huyo.
Kwanza picha inaanza kwenye kutembea changamoto.
Aha. Nyinyi mna nini? Aha.
Nikitembea na huyu barabarani nazalilika.
Una nini?
Unatembeaje hivyo mwanamke? Nazalilika.
Kwa nini?
Hajui kutembea.
Kaka, tembea tuone.
Hebu tembea tu.
Bro.
Ha?
No, I'm a model.
Usiongee Kiingereza kwa sababu unajua Kiingereza sikupendi tu.
Unaongea Kiingereza na wewe?
Kule.
Muongee kwanza Kiingereza kidogo.
Okay, let us talk. You know what? Let me tell you something.
Tatizo wa Bongo mnapenda kufundisha. Mtu mzaliwa kwa Kiswahili, ongea Kiswahili, ongea Kiingereza.
Okay, naomba niongee hicho Kiswahili chako.
Ndio.
Yaani nikuulize kitu.
Uliza tu, sio na wasiwasi.
Kwa nini maji si maji?
Maji ni maji tu.
But kwa nini maji ya chooni huyanywi?
Hujapata kiu.
Kwa hiyo ukipata kiu maji ya chooni unayanywa?
Unakunywa mama, maji ni maji. Una kiu kimekubana.
I don't love you. Kwa kweli sijakupenda. Unaongea sana. Yaani wewe ni sijui unaongea sana afu siwezi kukupeka. You are very cheap. You are very cheap, you know.
Unajua chipu nini?
Cheap.
Yaani wewe ni mrahisi sana.
Ni mrahisi sana.
Yaani sio kwamba ni mrahisi, yaani maisha yako ni marahisi.
Ah, maisha yangu rahisi.
Yeah, wewe ni mwanaume. Mimi utaweza kunihudumia kwa 500,000 kwa laki ngapi?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Undani wa maisha yangu wewe hujui. Sawa eh? Yaani wewe kwanza wewe picha inaanza, au sio bwana? Hakuna kitu ambacho kitanishinda mimi kukununulia wewe.
Unaongea sana.
Ushanifahamu? Kuongea sana mimi ndo asili yangu, kwani unielewi? Ndo asili yangu.
Kaka. Na anavaa chipu ama?
Hamna cha maana hapo. Hizo zenye umekodi. Hizo zenye umekodi. Huna hela kununua nguo kama hizo.
Who told you? Amekwambia nani?
Pita huko.
Pita huko. Basi. Jina lako nani na kwa nini umevunja baloni?
Naitwa Husna, nimevunja baluni. Cha kwanza huyu kaka ni mwongeaji. Mimi na wakaka waongeaji sana. Hapana.
Kaka, unatumika kwenye radio?
Ah, sijakuelewa.
Yaani ana provoke sana, wanaume hao hivyo. Sipendi mtu anaye provoke sana. Yaani mwongeaji. Alafu kingine kilicho niumiza sana, yule dada kule wa kwanza kule amemjibu kwamba hauna muonekano. Yaani sipendi mwanaume amwambie hivyo mwanamke yani. Sasa hata kama hana muonekano ndio yani kauli yake sijaipenda.
Kaka, vitu vyako?
Hivi ni vitu vyangu kweli, lakini kuna changamoto moja tu ambayo nimeiona hapo. Sura. Sura ya dingi.
Njoo hapa dada. Angalia kamera huko tafadhali.
Mungu kamuumba mashallah. Alifinyanga udongo wake uko vizuri sana, lakini sura. Hapa tumepishana hapa.
Sura tafadhali, ona hiyo, ona huko. Sura yako mbona na sura nzuri kaka?
Ana sura mzuri, makeup hiyo. Makeup imembeba hiyo.
So akitoa makeup inakuwaje?
Ai ai ai. Wewe unaweza kurudisha hela yako. Mama anarudisha. Hapo. Lakini amebarikiwa.
Dada, sura yako imebadilika kwenye makeup ama ni sura yako nzuri tu hii? Ya kikawaida.
Ndio ilivyo langu.
Kawaida ni sura yako hii?
Ndio.
Anatakiwa kubali tu sura yake ya baba.
Kwanza mwenyewe pia sijampenda.
Kwa nini?
Hana muonekano.
Ah. Wazungu wanago.
Shati lina rangi mbili, sijui hapo kuna nini, hata kama ndo fashion.
Kamera zoom hapa kidogo tuone.
Zoom hapo kamera.
Hii umesikia?
Hii ni ulisema nini?
Anaona ni hai, sijui ndo design gani hiyo.
Design. Hii ni design.
Sijai kuona design kama hiyo.
Wewe huwezi kujua bado mshamba.
Papo kwa white.
Ni mshamba?
Sijui alinyoosha
Mshamba.
Kitu gani na kitu?
kaisia katikati. Naona alikuwa ananyoosha umeme ukakatika, sijui maana naona mikunjo bado haijaisha, yani sielewi.
Kaka kutulia, mimi na wewe naongea sana nani?
Hapana.
Eh.
Bora mwanamke mwongeaji kuliko mwanaume.
Ah, utapigwa makofi kila siku kwa mumeo.
Mwanaume ni vitendo kwanza.
Ukiona ongea sana kwa mumeo kila siku utakula makofi.
Umeona sasa?
Kaka, mambo ya violent tena. Hapo unazidisha mwanaume hagusi mwanamke. Alright?
Ah.
So mambo ya makofi ni ya kitambo sana sana sana.
Yameshaisha, yameshaisha.
Kwa hivi viishe, okay?
Ndio, ndio.
Hatujui mambo ya kesho. Ukipata mtoto mwingine huko, mambo ya leo itakusaidia, okay?
Okay.
Basi jina lako nani?
Perus Joseph na miaka 24.
Sorry, nani?
Perus Joseph, miaka 24, natokea Sinza.
Na kwani umevunja baloni ya kaka Smart hapa?
I'm trying to be positive. Ngoja kidogo niwe positive. Sijapenda actually alivyosema mwili, nikaona kweli we differ, kila mtu ana priority zake, ana machaguo yake na mimi na machaguo yangu. Tofauti na hapo, ningependa zaidi labda ningesikia kitu kingine ambacho yuko interested nacho kwa wanawake, tofauti na tako, sijui sura. Na pia sikupenda anavyowajibu the other girls. I'm a girl's girls. Kuna maneno umeongea, yani actually you are too shady. Ila tu you are a good person, una positive vibes, umechangamka, lakini una overdo.
Kaka, ni vitu vyako?
Kiukweli sio vitu vyangu.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza huyu binti anaonekana na uharaka. Ukiona uharaka kuongea ndio sawa na uharaka wa maisha.
Na ukiona waraka maisha na unaweta zile zinakuja zile tamaa. Kwanza nikiishi naye huyu tapoteza malengo yangu.
Unaona anavyoongea tu, unaelewa kwamba hakuna kitu kingine anachofikiria zaidi ya tako nini, yani it's not smart kichwani mwake.
So subiri.
Yani anafikiria kwamba mwanamke mwenye confidence ana uharaka. It's nothing bad
Unasema tako,
Taratibu taratibu.
about that.
kichwa yake kuna tako kichwa nini?
No, sijasema kichwani mwake kuna tako, yani nimesema kichwa chake kinachofikiria kwa mwanamke ni muonekano tu, mara sijui ana uharaka. Hakuna kitu kibaya tofauti na hicho. Labda you are intimidated by me kuwa mimi very confidential. That's why labda
Unajua maana intimidated?
Na ndio maana nakwambiaje?
Unajua maana intimidated?
Mimi sijui.
Eti muonekano yake imekutisha utingizike.
sio muonekano wangu, confidence yangu ya kuongea, ndio maana anasema.
Eh. All right, let's bring in another single man. Karibu, karibu. Okay. Karibu. Utatia mic mdomoni. Jina lako nani, unatokea wapi na una miaka mingapi?
Jina langu naitwa Majid.
Sauti.
Jina langu naitwa Majid Hussein.
Oh, Hussein.
Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kesho ni Eid Mubarak.
Idi Mubarak.
Basi kaka, unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali.
Ja?
Mjasiriamali.
Ndio nini? Mjasiriamali ni nini? Kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara
Oh, ndo mjasiriamali.
ya businessman.
Okay. Unafanya business gani?
Nauza matunda.
Oh, unauza matunda. Okay. All right. Karibu sana. Tunapa warembo. Naona bado hawajapasua baloni, which means tuko poa. Ni kitu gani ambapo unapenda kwa msichana? Unapenda msichana wako akuwe wa aina gani?
Kwanza nimefurahi kuwaona warembo wamependeza. Wamependeza sana. Kiukweli mimi nakuja kutafuta mchumba, ila sina chaguo la kwamba mchumba wangu awe staili awe yoyote, mimi atakayenipenda, atakayeniridhia.
So wewe hujali ana jicho moja, hujali ana kamguu kamoja hivi, hujali ana tako, hana tako, unachukua huyo huyo.
Yes, yes.
Okay, wow, I love it. Basi naona kuna ambapo amepasua baluni, which means kaka uko sahihi, au sio? Basi na kwa hiyo nitakupatia na wewe choice ya ku eliminate ama ya kuona ambapo unafikiri hakufai sana. Najua wote wanakufai kwa sababu umesema huchague, but wewe mwenyewe utaenda ukapungue, au sio? Nisaidie na hii kidogo. Utakamata hii, utaenda uangalie vizuri, ukipasua uone ambayo hujapenda, upasue baluni yake.
Okay.
Yes, karibu.
Naanzia wapi?
Ni wewe tu, ukipenda unaanzia hapo, ukipenda unaanzia huko mwishoni, ni wewe tu. Wewe ni wewe, si unaona tu sura, unaona chini, unaweza kumwambia geuka, njoo geuke umuone vizuri. Ni wewe, choice ni yako kaka. Karibu.
Asante.
Pasua tatu. Na kuzunguka unazunguka. Wow.
Pasue tatu.
Pasua tatu, umepasua moja. Kabaki mbili. All right, karibu. Tuanzie, ulipasua hapa? Tuanzie hapa. Ni kwa nini umepasua? Subiri kwanza. Jina lako nani?
Warda.
Warda. Una miaka mingapi na unafanya kazi gani?
22, na miaka 22.
Unafanya kazi gani?
BA.
Bia ni nini?
Brand ambassador.
Oh, brand ambassador, okay. Ni kwa nini ulikuwa bado una hold balloon ya kaka?
Anaongea vizuri. He's so smart. Amenipita urefu.
Okay, so ni type yako.
Somehow.
Okay, somehow. Na kwa nini umepasua baluni ya dada?
Kiukweli nimsifie, ni mzuri. Ni mzuri ila kama ulivyosema watoke watatu. Yeye kidogo mimi na yeye naona mimi na yeye tumepishana vimo. As you can see, mimi ni tall.
Yeah, ni sure.
Kwa hiyo hajanivutia.
Okay, sawa, tunarudi hapa. Karibu. Tusonge nyuma kidogo. Jina lako nani?
Angel Light.
Angel Elite. Unafanya kazi gani?
Model.
Una miaka mingapi?
23.
Na ni kwa nini kwa bado una hold baloni ya kaka?
Nimependa ucheshi wake.
Unini?
Ucheshi wake. Yeah, ni kitu ambacho kimenivutia. Ucheshi wake.
Peke yake.
Yeah.
Na ni kwa nini pasua baloni ya kaka? I mean, sorry, baloni ya dada.
The same case.
Same case.
Yeah.
Uchache.
Vimo vyao.
Oh, mfupi.
Mfupi.
So kwa hiyo upendi watu wafupi kabisa.
Sijamaanisha hivyo. Ila kiufupi naona kama hatuendani.
Okay.
Yeah.
Tunarudi hapa. Turudi nyuma kidogo. Jina lako nani dada?
Husna.
Husna? Una miaka mingapi?
21.
Unafanya kazi gani?
Mfanya biashara.
Biashara gani?
Na deal na House of Beauty.
House of Beauty. Ni kwani kwa umehold camera, I mean, umekuwa bado una hold balloon ya kaka.
Kwa sababu yani nimependa, yuko confidence. Nilimuelewa.
Kwa nini umepasua balloon ya dada?
Na yeye itakuwa ni kesi ile ile, ila mimi kidogo sio mpenzi wa nyama nyingi.
Oh, so hupendi nyama nyama.
Yeah.
Okay, so unaweza mpeleka gym jamani.
Vimo vyao pia vinalingana. Kwa hiyo kesi inarudi mule mule.
Okay. Basi turudi tena hivi tuone kuna baki baloni ngapi. Kuna baki baloni 5. Basi tutaenda kwanza hapa tuone kwa nini amepasua baloni. Jina lako nani?
Irene.
Irene. Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara na miaka 22.
Na una miaka mingapi? Una urefu wako ni ngapi?
Sijajua, sijajipima.
Hujajipima?
Aha.
So nyinyi haujawahi kupima urefu wako ujue una urefu wa aina gani?
Sijapima.
Amepasua baloni. Type yako?
Yuko sahihi, yuko sahihi, maana ukiangalia pia hata kiumri bado mdogo sana. Miaka 21, 22 kama sikosei.
Oh. 20 ngapi?
22.
22. Tusonge. Kwa nini umepasua baloni? Jina lako nani?
Naitwa Ritu.
Ni kwa nini umepasua baloni?
Mimi mwenyewe age ile ile tu.
Age ile ndio nini?
Na miaka 22.
Oh, so okay. Type yako hii?
Kiasi chake.
Ha?
Kiasi chake.
Kiasi chake ndio nini kaka? Type yako?
Anaweza akaonekana ni mdogo lakini kimwili ni mkubwa
Oh, so hujali kimafikiri, unajali kimwili.
kwa muonekano wake.
Okay. Wewe una miaka mingapi?
28.
Unapenda watu wa miaka ngapi?
Yaani at least 32 na kuendelea.
Na una miaka 22.
Yeah.
Okay. Tunarudi hapa. Kwa nini umepasua baloni? Jina lako nani?
Baby.
Baby. Oh, that's why ulipasua baloni because uko baby. Unafanya kazi gani?
Nauza nguo.
Unauza nguo. Na ni kwa nini umepasua baloni ya kaka?
Amesema 22 ni mdogo.
Wewe una miaka mingapi?
22.
Una 22. Choice yako ama?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kwa nini, sababu gani?
Sijamkubali.
Sababu gani hujamkubali? Tupatie sababu.
Hajanivutia.
Kaka hajakuvutia kwa nini? Tuambie hajakuvutia because ameongea pole pole, hajakuvutia. Come on baba. Confidence. Hajakuvutia kwa nini?
Hajanivutia kiukweli kwa sababu hata yeye mwenyewe nahisi ulichomuuliza kwanza hana uhakika nacho.
Kama nini?
Umemuuliza afanya kazi gani kwanza mpaka afikirie. Unaona? Kwanza pia umri wake bado mdogo. Kwa hiyo hatuwezi kuendana.
Mi bado mtoto, nasubiria mtoto mwenzangu.
Unapenda watu wa miaka mingapi?
Ah, siwezi kusema.
No, tuambie please. Unapenda watu wa miaka mingapi?
Siwezi kuzungumzia hiyo.
Kwa nini? Tu kwenye show yetu bado, hii ni show yetu bado iko on. So ni reality show na bado amekwambia hapendi miaka hivi na hivi. Na wewe tuambie unapenda watu wa miaka mingapi?
Kuanzia 28 mpaka 30.
Wewe una ngapi?
28.
28. So unaweza kumpenda akisema atapenda mtu wa 22?
Hamna, siwezi kumpenda.
Kwa nini? Tunataka utuambie sababu kwa nini.
Kwa sababu amesema hajanipenda. Sijamvutia.
Aya. Una miaka mingapi? Jina lako nani? I mean, sorry, jina lako nani?
Kinina.
Kinina, unafanya kazi gani?
Wakala.
Wakala. Na ni kwa nini umepasua baloni ya kaka?
Nimepasua baroni kwanza, pia age ambayo alizungumzia. Na mimi niko mule mule. Pia age 24.
Una miaka mingapi? 24 ndio iko mule mule mwa 22 really?
Ni 2 years tu hapa tumepishana.
Ah, 24 ni kubwa.
Sawa, kingine pia age yake mimi napenda kidogo mtu mzima anazidi.
Miaka ngapi?
Miaka 30, 35.
Type yako?
Ndio type yangu.
Wewe so wewe umpendi?
Simpendi.
But ulipasua baluni wakati alisema kwenye mambo ya age na anasema nakupenda.
Alivyoelezea age yake ndo nikaona kuwa hatuko sawa.
Kaka, turudi hivi. Nani mwingine alipasua baluni? Hawa watu waoji wote. Kuna baki baluni moja hapa. Karibu hapa. Jina lako nani?
Perus.
Nani?
Perus.
Paris. Na ni kwa nini ulikuwa bado na hold baloni ya kaka?
Nimemwona tu is so chilled, ana vibes za kawaida, is just very humble. Yeah, and he has good skin tone.
Okay, umeelewa skin tone nini? Sio ringtone, skin tone. Umeelewa?
Sio sana.
Sio sana.
Rangi yake ya ngozi. Rangi ya ngozi nzuri, ndo skin tone.
Choice yako?
Sahihi.
Huh?
Ni sahihi. Maana ni mwanamke mzuri.
Kaka, mimi sahihi sijui ni nini. Unapaswa kusema yes choice yangu ama si choice yangu.
Okay, ni chaguo langu pia.
Okay. Kwa nini chaguo lako?
Kwa sababu ni mwanamke ambaye ameweza kunikubali mimi katika hali yangu yoyote ile. Na nimesema hapa nimekuja kutafuta mwanamke ambaye atanipenda, ambaye atajua thamani yangu. Kwa hiyo mimi nahisi huyo ndo ameona thamani yangu mimi iko wapi.
Okay. Unaweza kumuuliza swali lolote.
Ni kweli umenipenda kutoka moyoni au unataka kunichezea?
Meme.
Kuchezea is diabolical.
Ona, tafadhali please mtulie.
Mi nahisi kama mahusiano ni vitu vya kuongea private kuliko mbele za watu, kwa sababu we have time, tutaenda kwenye date, tutaongea. Yeah.
Inaweza ikatokea labda umenikubali hapa mbele ya hadhira, ila mwisho wa siku unakuja unanivuruga. That's why I want to know from you.
Hakuna sehemu ya kuvurugana, kila mtu
I think anapenda muongee Kiingereza kidogo.
yeah.
Go ahead. I mean, he wanna know from you.
Kiingereza au Kiswahili?
Amekuongelesha Kiingereza.
Okay, I think from here it's not a good start kuongea everything in front of all the people, but we have time. We will know each other. We'll start with friendship. We'll build it. If it goes somewhere, smart. If it does not, then we are best friends or friends. We don't need to be enemies.
My guy, anything to add on?
Mimi kiukweli nimempenda yeye na natamani tuweze kuishi pamoja. Kama
Mara moja mnatoka pamoja kuishi pamoja?
No, kama alivyosema yeye kwamba afu pia una mahusiano sio kwamba ni maji tu utakunywa. Kwa hiyo mahusiano yanahitaji ukaribu, pia yajengwe, tuongee vitu vingi kama alivyosema yeye. Kwa hiyo tunahitaji kufahamiana na ili tuweze kuanzisha mahusiano yaliyo sahihi.
Okay. Any question?
No.
No. Basi kaka, tunawatakia la heri. Guys, tumepata match. Nitakwamba umuhug, come on. Muhug, tupatie balloon. Ule ni wako. All right. We found a match, guys. Basi hebu tutakuja hii wiki, katikati ya wiki tunakuja tutakuja kuona mahusiano yenu inaendeleaje. So si kutoka hapa tu mbele ya kamera tumependana, tunakuja kuwatembelea sisi na director Ivan. So make sure tunafika huko. Basi guys, naona Wengine wako wanatoka, riski yenu bado, au sio? All right, we're gonna bring in another single man. Karibu tena kijana wetu ambaye anatafuta mchumba. Okay. Mambo vipi kaka?
Hapo inakuwaje brother?
Inakuwa poa. Una jina lako nani?
Naitwa Kila Azizi au mzee wa Uturi.
Kila zama usio ututu.
Mzee wa Uturi.
Mzee wa Uturi.
Mzee wa Uturi.
Ah, basi njoo hapa mzee wa Uturi. Mike tie juu hiyo Uturi tuongelee juu juu. Una miaka mingapi?
36.
Kaka.
36.
Unatumika kwenye parliament?
Hapana.
Hawa parliament unaongea wewe. Nimekula hela nimeshiba. Basi naona wadada hapa wamekufurahia, warembo.
Naona.
Yes. Wengi wakiingia hapa wanapasua pasua baloni, but sijasikia baloni inapasuka, which means wamefurahia mzee wa Uturi.
Wewe mzee wa Uturi
Mzee wa Uturi. Ah, basi mic itie juu, au sio?
Haya.
Ah, basi kaka, ni kitu gani ambapo unapenda kwa msichana ama msichana wako akuwa aina gani?
Mimi napenda msichana mwembamba, asiwe mnene.
Mwembamba? Wewe. Mutenda jimu. Ah. Aha.
Sipendi mwanamke awe mnene sana. Sijamaanisha kwamba ni
Yaani hupendi mwanamke kama friji
napenda yule ambaye anaweza kumbeba yule. Nambeba?
Mike ite juu, yes.
Yeah. Napenda yule ambaye anaweza kumbeba namshika. Yeah.
Kumbeba mbebe wapi, Kariakoo ama?
Yaani nambeba anakuwa yuko flexible. Yaani anakuwa
Ulisema unafanya kazi gani?
mimi mzee tu nauza perfume, vipodozi, nguo.
Oh, mzee.
Yeah.
Ah, basi mzee wa Utunu, mzee wa Uturi, naona hapa baluni moja moja imepasuka.
Mzee wa Uturi.
Njoni mimi na wewe tuende huko tukawaulize kwa nini, ama tuanzie hapa.
Sawa sawa.
Kwa nini amepasua baluni yake? Jina lako nani?
Naitwa Husna
Husna. Na unafanya kazi gani?
na mfanya biashara.
Husna, wakati kaka ameingia, nikizani ulimfurahia, au sio?
Ndio.
Na ni kwa nini umepasua baluni?
Kasema hataki wanawake wanene, na mimi ninavyojiona hapa na nyama nyama za unene.
Wewe hujione kwa maisha mbele utawahi kupungua unene?
Sidhani.
Kaka, vitu vyako?
Naam. Mimi kwa kweli napenda wale portable. Huyu sio vitu vyangu kabisa.
Unapenda nini?
Portable awe mwembamba.
Okay.
Yeah.
Kaka, wewe ukimkamata hivi huwezi kumchukua kwenye gym ukamrudisha kwenye portable hapo umesema kama portable.
Mimi siwezi kumrudisha. Huyo labda namshauri tu afanye mazoezi, akimbie, ale vitu line line, asile vitu vile vya mafuta mafuta sio nini. Namshauri tu anywe maji ya moto, achanganye na ndimu, atakuwa vizuri.
Oh, okay.
Yeah.
So which means mimi kama ni wewe, Mike hapa, kama mimi ni wewe, naweza nikawachukua wanene hivyo na wapatia maji ya moto na ndimu.
Naam.
Au sio? Hey, utakuja jaribu chance yako mwenyewe kakangu. Basi tunaenda hapa. Jina lako nani?
Angel Light.
Angel Elite. Jina lako iko Elite. Unaongea Kiingereza sana?
Hapana, ndo jina langu nalotumia.
Unafanya kazi gani?
Modo.
Modo. Modo ndio kazi hii inakulipia rent na kila kitu.
Yes.
Oh wow. Na ni kwa nini umepasua baloni ya kaka? Nimeona ulikuwa umeichunga alafu bado ukipasua. Ulikuwa nini?
Sikuona kitambi.
Unapenda vitambi?
Sipendelei vitambi.
Ana kitambi? Kaka geuka hivi kidogo. Una kitambi?
Mimi mbona kitambi changu kidogo hichi?
Yeah, mi
Alafu hichi kitambi cha pesa. Yaani hichi kitambi hichi mimi nakulea na kupetipeti, unang'aa, unapendeza zaidi ya hapa. Lakini kwa sababu umekataa sio mbaya.
Una hela nyingi?
Hela ya kutumia.
Una hela kama ngapi kwa?
Badilisha mboga nayo.
hapana, hapana.
So unaweza kumchukua gym kitambi kikirudi.
Hapana, siwezi.
Huyu hataki bahati. Huyu anataka wale watu wa kuhangaika hangaika. Kwa hiyo
Okay, so type yako hii?
ya type yangu kwa sababu napenda mwanamke mbamba.
Mwembamba.
Yeah.
Basi sio riski yako, ukasema una kitambi kaka, sorry.
Sio riziki yangu. Yeah.
Tunarudi hapa. Jina lako nani?
Warda.
Warda. Na una miaka mingapi?
22.
Unafanya kazi gani?
Brand ambassador.
Unatokea wapi?
Sinza.
Sinza. Na ni kwa nini umepasua baloni ya kaka?
Hajanivutia. Lakini pia amesema hapendi wanawake wanene.
Oh, so na, tena haja kuvutia tu.
Hajanivutia.
Sio vitu vyako hivi.
Yeah, lakini sio mbaya sana, lakini sio vitu vyangu.
Oh, ana sura nzuri.
Ana sura nzuri, ana rangi nzuri, ana hips nini, lakini sio vitu vyangu.
Si umesema upendi vihips wewe nini?
Lakini kwa macho sio mbaya, lakini hajanivutia, sio type yangu.
Okay, tunavuka.
Yeah.
Tunakuja hapa. Jina lako nani?
Naitwa Litu.
Litu.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Modo pia ni msanii.
Oh, msanii. Unaimba?
Naimba ndio.
Kaka, songa hapa. Songa kidogo. Nisaidie mic kidogo. Nisaidie mic. Tusonge nyuma kidogo. Njoo. Aya, tugeukia kamera huko. Mike. Tupatie sample kidogo ya usanii, tuonyeshe usanii wako kidogo.
Imekuwa ka surprise.
Huh?
Imekuwa ka surprise.
Si msanii anamkaga tayari iko na silaha yake ataenda kwenye basi. Tupatie sample kidogo. Msanii wetu tupatie sample kidogo. Twende. Jibrand, hapa ni kujibrand.
Sawa. Nitaimba hiyo sio sana.
Haya, sawa.
Kwa sababu nilikuwa sijajiandaa.
Okay. Msanii ajiandae?
Yeah, kujiandaa. Kuna sehemu
Kupata sauti nini?
hapa nimekuja kutafuta mume na sijaja kuimba.
Basi mume naona umeshapasua baluni, huyu sio wako saizi. So tafuta riski nyingine watu wakuone usanii wako. Twende.
Okay. Ile yote milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, sunaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona.
Subiri kidogo, subiri. Kaka. Sasa wewe suna kama anaimba na wewe umuoneshe, mpatie energy. Alright, upite pite, utembee, akuimbie. Haya basi. Twende. Msanii.
Sawa. Ile yote milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, sunaona. Eti kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona. Waambie songezi neno nishaweka nukta, wajue nilitulia sikukurupuka,
Ila uso wangu.
Niko naona anagusa kaka, uko unagusa gusa nini?
Anagusa tu kwa sababu ya mziki, ana kipaji chengine nimeona. Lakini sio kwa sababu ya mambo yale.
We, soro.
Kwa sababu kashanikataa, kavunja nani.
Ana kipaji kingine?
Ana kipaji chengine cha mziki.
Kama nini?
Kuimba.
Kuimba.
Yeah.
Na unajua imba?
Mimi sijui kuimba. Ila nitajaribu.
Okay. Unataka muimbie?
Yeah, nataka nimuimbie.
Basi twende. Kama muimbie kaka, muimbie.
Mapenzi ni kama mti, kila ndege anaruka mti aupendao. Yeah.
Aha. Hapa tu.
Hayo mapenzi ni kama mti, kila ndege anaruka sehemu aipendayo. Hapo hakutoshi.
Asante, ila jaribu kuna nini?
Ehe.
Unapenda kuimba?
Ah, sipendi. So, yeah, sipendi kabisa.
Haupendi? Basi kwa nini una force?
Na force kwa sababu nimetaka nikupe company.
Kwa sababu okay, thank you.
Basi.
Unajua ukienda sehemu yoyote kukuta watu wanalia na wewe inabidi ulie. Yeah, kwa sababu alikuwa kama ndio maana nimempa na mimi moyo kidogo.
So huyu hajaimba alikuwa analia. So no, okay.
Yeah.
Kwenye kipaji yake tuseme kwa 10 unampea ngapi?
Yeah. Kwa 10 nampa
10 ndo nzuri.
asilimia. Nampa 3%. Katika 10 nampa 3%.
So anajua sana.
Anajitahidi.
Simu ya tatu ndo nini? 3.
3, yeah.
Ah!
Yeah.
Kukumi na mpaka tatu.
Yeah, 3.
Jamani. Mungu mama yangu, Mungu atusamehe.
3%.
Basi kwa nini umepasua? Unasema pasua kwa nini?
Cha kwanza mubaba, mimi nimesema napenda mubaba. Alivyokuja tu nikavutiwa naye, ila status yake.
Sasa kama gani?
Mimi napenda nikuulize.
Yeah.
Umesema una miaka mingapi?
36.
36.
Yeah.
Unauza nini?
Nauza vitu vya wadada warembo, wakaka, perfume, nguo, nini, kila kitu nauza mimi dukani kwangu.
Tajiri?
Sio tajiri sana, niko
Ni vya kwako ama unauzia mwingine?
vya kwangu mwenyewe. Yeah.
Basi msikie.
Swali jingine. Kwa wiki unaingiza shilingi ngapi?
Sasa huyu hapaswi kujua kwa sababu alikuwa hajiamini, amekuja.
Subiri kwanza, subiri. Aha, tukurudishie baloni.
Vutiwa.
Tukurudishie baloni.
Amevunja, amepasua baluni kwa sababu alikuwa hajiamini.
Yaani nimemuuliza ili nitoe sababu zangu.
Tukurudishie baloni ama?
Msinirudishie kwa sababu nimekwambia alivyoingia nimempenda kwa sababu mimi napenda mubaba, ila status yake Yani mimi kiukweli, yani mubaba, alafu sasa kwa biashara anayofanya. Hapana.
Anataka ajue income yangu.
Okay, mwambie basi. Mwambie income yako kaka.
Mimi income yangu kwa mwezi naingiza milioni 5.
Kwa mwezi.
Baba.
Yeah.
Okay, hongera.
Karibu, lakini umechezea bahati kwa sababu umepasua baluni.
Vitu vyako hivi?
Sio mwembamba kwa sababu namuona hips kidogo.
Geuka tuone.
Yeah, turn around.
So unapenda hips ama unapenda vimbamba?
Mimi napenda hata huyu sio mnene, ni mwembamba.
Okay, so huu unaweza mchukua.
Siwezi kumchukua kwa sababu kashapasua baloni.
Ah, tukimrudishia baluni.
Hajiamini, napenda mwanamke ambaye anajiamini.
Okay, sawa.
Yeah.
Jina lako nani?
Baby J.
Baby J. Unafanya kazi gani?
Nauza nguo.
Na una miaka mingapi?
22.
22. Na nilikuwa nimevunja baluni ya kaka?
Nisema nataka 28 mpaka 30.
Oh. Yeye ana 36. Ndio tatizo peke yake. Vitu vyako?
Yeah, vitu vyangu, lakini age is number, yeye kaogopa tu.
Age just number.
Age is number.
Hata 15 is a number.
Yeah, hata 15 is number.
Ah, kaka.
Yeah, watoto wa siku hizi wanapenda ma provider.
Wewe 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 tulia. Tulia, polisi ya Tanzania iko. So ni vitu vyako? Umempendea nini? Geuka geuka kwanza. Umempendea nini?
Nimependa sura yake na hapa katika
Yaani unatazama kila kitu kaka.
figa. Yeah.
Unapenda katika figa?
Amekaa vizuri, yeah, amekaa vizuri.
Unaenda gym? Hmm? No. Okay. Jina lako nani?
Kinina.
Kina, na una miaka mingapi?
24.
Oh, unafanya kazi gani?
Wakala.
Wakala. Kwani umevunja baloni ya kaka?
Sijampenda muonekano wake. Pia hata maongezi ambayo anaongea ni mtu ambaye simuelewi. Alisema hapendi wanawake wanene, akafika pale kwa yule dada akamtamani. Tumefika kwa huyu akasema pia huyu naye kidogo ana hips. Kwa mimi mwanaume mwenye tamaa ya kila aina ya mwanamke naona kabisa hatutaweza kuendana kwa sababu anatamani kila anachokiona.
Hajiamini kwa sababu kavunja baluni mapema. Lakini hata hivyo mimi sio type yangu.
Okay.
Yeah, sio type yangu.
Tunarudi hapa. Huyu alikuwa amehold baluni hadi sign anaipasua. Jina lako nani?
Irene.
Irene, na ni kwani umevunja baluni?
Ah, nimevunja baruni kiukweli. Anaonekana ana tamaa. Anaonekana ana tamaa. Mwanzo kabisa amesema yeye anapenda mwanamke wake awe mwembamba mwembamba nini, nikaona
Ukosha panda? Ukosha ameni ukosha penda?
ya nikasema hapa at least sasa naweza nikajiweka.
Okay, baki hapo. Kaka una tamaa? Kwa mkweli, kwa mkweli.
Ah, mimi sina tamaa.
No, no, no. Kaka kwa mkweli ongea, anaweza kukusamea tukamrudishia baluni.
Yaani kiusema kweli mimi,
Director nipatie hapa baluni. No, oh, tufanye hivi.
kiusema kweli ugonjwa wangu mimi ni mwanamke wembamba. Kwa hiyo nikionaga mwanamke wembamba wanachanganyikiwa. Napenda sana vile wanawake vyembamba vyembamba.
No, amesema mwanamke mwembamba, nikasema ya atanifaa.
Yeah.
Lakini alivyofika kwa dada mara tena nikaona nasema oh, amekaa vizuri sehemu fulani hivi ya figure. Hey. Sasa kama mwanaume tena anaanza kutamani figure, it means hata akiwa kazini kwake na ndo kama hivyo anauza nguo za kike, anauza perfumes, anauza nini, anaweza kaja mdada ana makalio makubwa, kwa kuwa yeye anapenda figure. Ah, yes.
Akakucheat.
Basi huyu ana tatizo moja la wivu. Na wivu utamnyima vitu vizuri. Vitu vizuri atavikosa kwa sababu ya tabia yake ya wivu. Mimi nilikuwa nimeshaanguka kwake kusema ukweli. Yaani mimi napenda sana. Yaani katika wote hawa, yeye alikuwa na asilimia, katika zile asilimia 10 zile, yeye ana asilimia 8.
Yaani unapenda vitoto vitoto.
8%. Yeah, anapenda vitoto vitoto kwa sababu sisi watu wazima tunataka watu wa kutufariji fariji, unajua tena. Majitu makubwa ya nini?
Unajua ile nyimbo wanasema ka what's up Jack, you like them young?
Unachukua yule mtu kidogo. Hiyo sijui, lakini tunapenda watu ambao watatu peti peti kidogo tu, unajua mawazo mengi na umri umeenda na nini, tunataka tule raha kidogo na watoto wazuri wadogo wabichi.
Okay, tufanye hivi sasa kakangu.
Yeah.
Mimi nimuulize kama tunaweza kumrudishia baluni, maybe you never know. One promise hautakuwa na tamaa, umpromise kama unamchukua utabaki naye, hautaangalia pembeni.
Yeah.
Mu promise.
Mimi nakuahidi ukichukua baruni mimi nitakuwa na wewe. Nitakufanyia kila kitu ambacho mwanaume anapaswa kumfanyia mwanamke, na thamani yako itaongezeka kwa sababu utakuwa na shida ndogo ndogo hizi sijui za saluni, za hela kula, za mavazi, za nini.
Oh.
Mimi nita provide kila kitu. Kwa hiyo give me chance.
Please, msikie huruma dada, msikie huruma mwenzako.
Yeah. Naomba unipe nafasi niweze kukulea.
Na swali.
Unaweza mpigia magoti?
Naweza?
Una swali?
Yeah.
Anasema kwamba yeye Mimi nikimkubalia sitapata shida ndogo ndogo, sijui za saruni, za kula, sijui za kubadilisha mboga, whatever. Na mimi sifikiri hivyo vitu kwa sababu mwenyewe najimudu, naweza kujihudumia ya kusuka na yaani ni malengo gani makubwa ambayo wewe unayo? Mfano kama nikikubalia tutafanya kitu kikubwa ambacho hata jamii inaweza kikiona ika appreciate.
Sawa sawa.
Director, nisaidie na balloon.
Tutafanya vitu vizuri, tutafocus, tutajenga maisha, tutafanya biashara. Nataka tuwe business partner mimi na wewe, kwa sababu mimi nataka nitulie na mtoto mzuri kama wewe. Kwa hiyo nakuhakikishia nitakujengea security ya maisha yako.
Mpige goti jamani.
Yeah. Kwa hiyo nahitaji kuwa na wewe baby. Please come.
Mpige goti.
Come with me.
Hapana, sijamaliza bado kumuuliza.
Eh? Okay, bado nataka kuuliza swali. Muulize.
Yeah.
Hajajibu swali langu, bado anazunguka zunguka.
Muulize.
Malengo gani makubwa ambayo utakuwa nayo?
Nitahakikisha na kufanya mwanamke wa furaha, alafu chengine nitakuhakikishia na kufanyia vitu ambavyo hujawahi kufanyiwa na mwanaume yeyote katika maisha yako.
Kama
Mike.
Nitakujengea njia ya kuweza kupata kipato, usiwe na shida ndogo ndogo, cha kwanza.
Oh.
Cha pili, nitakufanya ujihisi kama malkia, kwa sababu nitazaa na wewe watoto, nitawatunza, nitawalea na nitakujengea misingi mizuri ya kutimiza ndoto zako.
Sasa ukikutana, okay, tuseme hii siwahi kutokea.
Yeah.
But kwa mfano hazai watoto utamchukua, utafanyaje?
Hiyo kwa sababu unajua hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwa ni kigezo cha yeye mimi kumkataa au kumwacha, kwa sababu nimempenda. Naamini watoto ni kitu cha ziada ambacho kitakuja baadaye. Kwa hiyo naomba anipe nafasi.
Na swali la mwisho, toka huko, I mean, toka una miaka 18 mpaka hii age uliofikia sasa hivi, haujakuwa na mahusiano?
Kwa mkweli, kwa mkweli
Sasa mimi shababi kama mimi nitakosaje kuwa na mahusiano? Nilikuwa na mahusiano na nina watoto watatu. Sasa
unavivuruga kaka yangu, unavivuruga. Kuna vingine unaweka siri.
unajua nikiweka siri atahisi na kasoro.
Utamwambilia kasoro huko. Ah, jamaa.
Atajua mimi sijatimia au na madhaifu fulani. Kwa hiyo nimeamua kuwa honest kwake.
Una watu wangapi?
Watoto watatu.
Na wa kwanza na miaka mingapi?
Wa kwanza na miaka 8,
8. Wa pili?
wa pili 5, wa tatu 3.
Wa mama wa tofauti, mama moja.
Mmoja mama tofauti na wawili mama mmoja.
So una baby mama wawili.
Yeah.
Na huyu unataka umchukue kama mke wako.
Yeah, nataka kumchukua mke wangu, lakini kwa sababu wale wengine tumepishana, kwa hiyo huyu nataka awe ndo malkia mwenyewe.
Umzalie mtoto.
Kwa hiyo kakuchezea bahati, yeye mwenyewe kavunja baluni, nitafanya nini?
So huyu mtoto ana miaka 20 ngapi?
22.
22. Unataka mtoto wa miaka 8 amuite mama, atamuita nani?
Anamwita mama vizuri tu.
Lakini kwa nini I mean umezana na kwa tofauti na wote ukachana nao, una shida gani?
Unajua kuna maisha, kuna vitu vingi tunapitia, kuna ups and down. Kwa hiyo wakati mwingine wewe unaweza kuishi na mtu lakini msifike pale destination. Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kivyake, mradi maisha yaendelee, tulee watoto. Kwa hiyo tulishindana tabia.
So it's a no for him.
Hapana, mimi simuhitaji.
Umhitaji.
Basi kachezea bahati.
Basi, kakangu, hizo hela unitafute twende tukazikule sehemu. Milioni 5 kwenye wiki?
Ya kwa mwezi, per month.
Kwa mwezi, per month.
Ya per month.
Wow. Hizo vihela nitakutafuta.
Aya.
Nitakutafuta kitoto kitoto huko tu Kariakoo. Asante sana kakangu. Nyinyi mnachezea bahati ya hela jamani. Ona Mungu.
Wewe milioni 5 shati lile.
Huyo mubaba ni muongo.
Sura za hela zinaonekana.
Eh?
Sura za hela zinaonekana hata kama kwa mfano wewe hauna hela, ila mtu mwenye sura ya hela hata kama hana, sura yake inaonekana.
We mfano mtu anaingiza milioni 5 anakwambia hana mtu, anakuja kutafuta huko. Kweli?
You never know. Wewe unafikiriaje?
Hapana, mtu anayeingiza milioni 5 kwa mwezi hawezi kuvaa namna ile.
Jamani, watajiri wengi huko hawaji. Unaona sisi ambao tunavaa vichaini nini, tunakutana benki yetu hamuna hiki. Hamuna vitu wallahi. Utakutana mbaba anavaa kishati nini, ana hizo milioni 5 wallahi. Watajiri wengi hawajibangi. Unamjua Ivan, director Ivan, hautamuona anavaa vizuri, ana hela.
Ana hela bala. Alright, we're gonna bring in our last single man. Please, let's give this single man, last single man a chance. All right? Tumsikilize, tumpatie chance jamani, au sio? Ni mtu wa mwisho, inabidi kaondoke na bahati ya Mungu. Ah, basi karibu, karibu, karibu our single man. Okay. Bling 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 bling. Kaka unapendeza sana. Ha.
Yeah,
Unaonekana vihera.
yes, pesa ipo hapa.
Pesa ipo.
Yeah.
Jina kwanza nani unaonekana wewe msanii nini?
Yes, mimi ni msanii lakini vile vile pia naitwa Kasim Nasoro almaarufu kwa jina la Kinaso in the building.
Majina mengi sana kakangu. Wewe Mtanzania?
Yeah, mimi ni Mtanzania kabisa, Mbeya boy, yeah.
Mbona Watanzania wako na majina mengi? Jina zako tena nani?
Kinaso au Kasim Nasoro. Yeah.
Kasnaso, Kasnaso. Ndio.
Kasim Nasoro, Kinaso. So kwenye Kasim Nasoro kwenye Kasim tunatoa K, kwenye Nasoro tunatoa N, kwa hiyo inakuwa Kinaso.
Oh, so Kinaso ndiko ya maarufu hapo.
Yes.
Unafanya kazi gani kwa maarufu?
Mimi kazi yangu ya kwanza ni msanii.
Msanii. Unafanya kwa usanii. Kuna watu mtu anaiba Kariakoo, anaiba Kariakoo ni msanii naye. Unafanya nini?
Okay. Mimi ni modo, lakini vile vile pia na invest na kilimo pia.
Oh, so modo ndio usanii wako.
Yani modo, lakini vile vile pia kuimba naweza, naimba fresh.
Aya basi. Tuoneshe kwanza watoto wavutie kwanza kwa kipaji kitu. Tuoneshe, tupatie, njoo hapa kansi, njoo hapa. Njoo hapa kaka. Tuimbie kidogo hapo kwanza, watoto tuwavutie kwa kipaji kitu. Unajua Diamond akaimba Tanzania yote anaitingiza. Tukiokea huko hivi kaka. Tunaimbia huko mbele au atakuona tu. Twende.
Tunaingia huku mbele, au sio? Sasa nitakiwa nipate mtoto mmoja mzuri hapo kwanza, afu ndo nimwimbie bwana.
Okay. Ah basi.
Naimbaje? Naimbia kamera, au sio?
Njoo. Njoo huko. Njoo please, tafadhali. Muimbie basi.
Sipendi mwingine baby, I love you. Macho na akili vyote above you. Dunia ya mapenzi you my rescue. Ujue tu vile navyokujaribu. Ukiwa mbali kibaridi kinanichoma kote hadi kwa miguu.
Subiri. Come on. Subiri kwanza. Ni kama una njaa, ringa. Mtu anakuimbia jamani. Huelewi hiyo nyimbo? Ah, unazingua. Rudi hivi. Njoo. Wewe tafadhali leta hiyo, usikuje watakuchezea, usikuje pasua. Haya, please, bado una baluni yake, which means ni mtu bado unataka.
Yes.
Akakuimbia ringa, tumchezee, muendee, maana mayogo, haya, twende basi.
Yes. Huyu namchania.
Mchanie basi.
Yes. Upendo zati uliopo mikweli unanivutia, kila day niko smart kwa ajili yako malikia. Keinaso malakati mi bado sijafulia, nachotaka ni kupeti uwe wangu pia, nipatie mapenzi ya kinyumbani kwangu sio historia, nachotaka ubaki nami, chochote takupatia, mtoto mzuri malikia, kimtumchamvutia.
Usimpate pisi, usimkisi.
Naomba baby nikubali, usinipe stress, jua tumetoka mbali, uwepo wako mimi na miss, kiumbo so mnene sijui nikwite miss. Ah, inatosha jamani, inatosha jamani.
Yeah! Tupige makofi jamani. Ah, kaka njoo hapa.
Yes.
Kuna kipaji moja leo utatuonyesha vipaji vyako vyote. Ulisema unafuata na nini? Modeling.
Yes, bado naweza.
Ah, Director Frey, tupigie nyimbo hapa. Hiyo nipatie simu hapa kidogo nikuoneshe. Nataka tutembelee hapa kimodo hapa. Hatutanie leo, hatutanie.
Naongelea modo kwenye video music, so kutembea video music.
Hautembei? Ah, unazingua.
Nimefanya project nyingi.
Hiyo sio modo, uko video vis kama ni Vincent. Nyinyi hamjui maana ya kuwa video Vincent na modo. Modo ni hao ndio wa modo.
Okay. Okay, hapo nimekuelewa vizuri.
Mfano unafanya kazi gani?
I'm a model.
Ame modo, tuoneshe modo hapa. Huyu ndo modo, unaona? Yes, ukisema uko modo utakuwa shoga yangu.
Mashallah.
Umeona?
Okay.
Yes. Karibu. Ah, usimweshe vyote, urudi huko. Basi hiyo ndo modo.
Modo.
So wewe ni video Vincent.
Okay. Vincent, yeah, nimekuelewa vizuri.
Aha. Kama ni Vincent, kama ni Vixen.
Okay.
Vincent, eh? Vixen, Vincent whatever. Nini? Video main.
Yes.
Video King.
Video King, yeah.
Video king. Ah, basi.
Yes.
Basi kaka, njoo hapa. Huyu apasua balloon, tumuulize kwa nini usini mbali. Ni kama unataka piga buzubuzu nini?
Jina lako nani?
Husna.
Husna. Unafanya kazi gani?
Fanya biashara.
Biashara gani?
Nadili na House of Beauty.
House of Beauty. Na niko mpasua baluni ya kaka.
Nimepasua
Sauti.
baluni kwa sababu ni msanii. Mimi sitaki future yangu awe msanii. Kwa hiyo tutashindwana. Na wivu sana, wasanii wanakuwaga busy mno, kwa hiyo nitashindwa.
Vitu vyako kaka?
Hapana, huyu dada bwana, ni kwamba tu hatuendani kwa kweli.
Kwa nini msanii? Kwa nini muendani msanii?
Wewe mwenyewe kama unavyoona, yeye akubali wasanii na sio wasanii tunakubali. Ndio maana unaona kama unaona mambo mengi sana wasanii huwa wanapendaga wasanii kwa wasanii, ila mimi ni mtu wa tofauti. Ndio maana nimekuja hapa, nimeamua niwe wa kipekee, nipate kipekee wangu, ila kwa sababu yeye kaamua kututenga wasanii, hata mimi pia dada siwezi nikawa na wewe. Tuangalie mtu mwingine.
Kwa nini? Sababu gani? Nipe sababu gani hawezi kuwa na yeye?
Hanivutii. Tuangalie mtu mwingine.
Ni kitu gani hakuvutie? Nataka nikijue kitu. Njoo hapa tatangu. Njoo hapa. Turudi nyuma. Njoo hapa. Ni kitu gani hakuvutie? Mgeukie, mgeukie, mgeukie. Mgeukie msanii. Tafadhali geuka tuone kama hajavutia nini. It's okay. Wewe mgeukie.
Mwache tu.
Tumash tu. Ah, basi akakataa kuna kugeuka kakangu. Kakataa yani yale.
Hawezi akageuka.
Basi hapa. Jina lako nani?
Warda,
Warda, kaka njoo hapa. Wasanii mtulie fasi moja. Jina lako Warda na unafanya kazi gani?
brand ambassador,
Miaka?
22.
Na kwa nini umevunja baloni ya msanii?
Kwa sababu ana vitu vingi, yani ana hereni hereni namna hizo bracelet kama za kike, it's some kind of hapana, yani
Hizo nini? Hizo ulizita nini?
bracelet kama za kike, yani kama kuna namna zipo na,
Ni kama shoga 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 fulani?
yani kuna siwezi nikasema hivyo, hapana.
Okay, umesema kike.
Yes, ya, wanavaga wanawake, lakini sasa mtoto wa kiume mimi yani akijipamba sana kama mimi kidogo siwezi hata kutembea naye, yani hapana.
Vitu vyako?
Huyu sio vitu vyangu, afu nataka nimpe elimu kidogo.
Mpatie elimu kakangu.
Ehe. Dada, msanii anaweza kasuka nywele, msanii anaweza katoboa pua, msanii anaweza katoboa sikio. Sawa. Kwa hivi vitu ukishaambiwa msanii, msanii ni mtu ambaye yuko tofauti na watu wengine. Sawa. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba eti mimi nimevaa hii sijui ya kike sijui nini, njoo kitandani. Njoo tuangalie mtu mwingine kwanza.
Na ndio maana sijavutiwa na msanii.
Njoo wapi?
Njoo kitandani. Yesu anaona kama
Mfanye nini? Mfanye kitanda wewe. Mfanye kitanda.
sasa Yesu anaona kama vile mimi mtoto wa kike.
Tutoke hapa.
Yeah.
Tutoke hapa. Kwa jamani. Nyinyi wasanii mna vituko.
Hapana.
Jina lako nani?
Naitwa Litu.
Lito, na una miaka mingapi?
22.
Unafanya kazi gani?
Modo, pia msanii.
Ah?
Modo.
Wewe msanii.
Yeah.
Yeye ni mnini?
Msanii.
Kaka Mike, wasanii mnakuwa hivi? Ah.
Kanikata maini kweli msanii pia.
Umemfanya nini?
Huyu si msanii?
Umesema nini? Oh, njoo hapa kidogo. Msanii kwa msanii. Basi hapa ni kama moto nataka kuwaka.
Yes.
Huyu dada anajua kuimba sana.
Yeah.
Unafikiri kaka anajua kuimba kwa wakati ulimuona anaimba imba, unafikiri anajua?
Anajua ndio.
Okay, mnaweza kafaa collab?
Yeah, inawezekana.
Mic here.
Tunafanya collab live.
Yes.
Unaimba nyimbo gani?
Simba kuna na imba tupige kapela hapa.
Kapera.
Yes, sio niimbie na mimi nitakuimbia. Kwa niimbie kwa nini umenikataa? Nataka nijue kwa nini umenikataa kati ya msanii mwenzangu.
Sawa.
Okay, let's go.
Yes.
Ila sito kukuimbia ya kukata, yani kukukataa.
Sasa utaniimbia kama aje?
Yoyote si anachotaka kujua tunaweza kufanya collab.
Collab ni collab tu. Yeah, okay.
Okay.
Ah, twende.
Sawa.
Okay. Unanipa sababu ya kufanya nyelewe bara sauti yangu haiko sawa.
Baraka? Oh, okay.
Aya.
Unanipa sababu ya kufanya nielewe baada ya siwezi.
Unataka kusema baraka bababu?
Baada.
Oh, baada. Baada. Atende. Haya, baada tena. Una kijimbo kimoja tu?
Nyimbo.
Si msanii anakuwa na vinyimbo vingi mingi.
Au niangalie kamera atakuwa ananiogopa.
Aha. Angalia basi kamera.
Aya sawa, nitaimba nyimbo yangu. Sasa utaweza kunani?
Kuka. Yeah, huyu ni msanii anajiamini.
Imba basi.
Atwende basi.
Uwendo ulisema kwamba mimi unanipenda sana, sasa mbona unaniacha mimi dailema? Wendo ulisema kwamba mimi unanipenda sana, sasa mbona unaniacha mimi dailema? Oh, ona umeniacha na majonzi moyoni, moyo ungekuwa na kioo ungetazama uone ndani.
Siwezi nikamchezea kati anaimba mimi eti nimemwacha. Nimekuachaje kati wewe ndo umenikataa hapa?
Na wewe ingilia, usongee.
Si umesema ya kutendwa.
Ah, okay.
Ingilia, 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 ingilia.
Okay.
Twende, twende.
Mapenzi kweli nayo mimi, fundi wa kuenda sala ngapi nimepata mpaka yako nipe pressure, nakosa hata bando kwenye ndoto za mjengo. Vipi nitaziba pengo na bado na lengo la kupata muhenzi, fundi wa mapenzi, sichagui kabila wala sura, japo nyuma ajazie ile chula. Kama janja janja mzidi sungula, la yake nikishika down na chinja na kula.
Sawa, nimekubali sawa, itabaki peke yangu, nimekubali sawa, sawa, nimekubali sawa, ila nitabaki peke yangu, nimekubali sawa. Mapenzi bye bye, furaha bye bye, bwana kuchiti bye bye.
Mumeingia deep, bye bye tena. Umeingia. Tuwapige makofi tafadhali, tuwapige. Kaka, unaweza kumpenda?
Yes. Yeah, nimempenda bure kabisa.
Unampenda?
Yeah, nimempenda kwa sababu ni msanii mwenzangu.
Oh, dada sina wivu.
Yeah. Acha apasuke.
Unaweza kumpatia chance?
Kwanza ni mtu ambaye tupo kwenye career moja. Mi sipendi mwanaume wangu awe msanii, mi nina wivu.
Unapenda kwa pasta?
Kama nilivyosema, yani mwanaume wangu ni mtu wa kuvaa nguo official kanisani.
So wewe uko tayari uende ukavae vya hapa vya kuonesha hivi, uende kwenye club, lakini mume wako avae kistaarabu.
No, kuhusu kuvaa ni mtu tu, yani the way wewe utakavyojipangilia. Haijalishi kwamba msanii ukivaa hivyo ndio utakuwa msanii mzuri. Hapana. Unaweza tu ukavaa vizuri kawaida tu na ukawa msanii mzuri.
Sorry kaka.
Binadamu ni mayuda. Ungegawa wewe mimi ningepunjwa sana. Twende mbele.
Jina lako?
Baby James.
Baby nani?
Baby James
Baby James, ni kwani umevunja baloni ya msanii mkubwa aka Modo.
anavaa heleni. Sawa, wewe ni msanii, utavaa heleni, utavaa cheni, utatoboa pua. Sio kila sehemu. Kumbuka baada ya sanaa kuna maisha mengine. Wewe maisha yako ya usanii unayaleta hadi kwenye maisha ya kawaida.
Miss fake life.
You don't do what?
Yani mimi yani naishi maisha yangu yani popote napokuwa mimi yani mimi ndo mimi yani. Yani mimi so siigizi maisha yani. Ndio maana hata nikikupenda basi nitakupenda kweli, lakini kama wewe hujanipenda kwa sababu ya hivyo basi mimi si fake life.
Kwa sababu hata nikikupeleka kwetu, huyu aliyevaa heleni huyu yuko sawa kweli, ila uko vizuri.
Natoa.
Usitoe brother, usitoe brother, of course umependeza. Nyumbani umeshasema nyumbani. Alafu nyumbani wakishajua kwamba kijana wetu kaolewa na mtu fulani Knaso. Unajua Knaso tunavyoongelea hapa ni jina kubwa sana, alafu mimi pia ni mtu mzito. Kwa hiyo nyumbani huwa waangaliage muda mwingine, wanaangalia mahusiano yenu yako vipi.
Subiri kwanza, subiri. Kenaso.
Wazazi wa siku hizi tunawashukuru sana, yani wako wanafuata sana mioyo ya watu, hawafuati sijui kwamba huyu mtoto sijui ni, yani mambo ya kizamani.
Kenaso. Ndakushikia, ndakushikia.
Atatika kwanza. Sio wazazi wangu mimi. Au hawawezi kukubali kabisa.
Sio wazazi wako. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ya wazazi wako wewe.
Umesema yani kama tungeoana afu ndo uwe hivyo, wangeshindwa hata kunizuia kwa sababu umekuwa hivyo tukiwa tumeshaoana.
Okay. Hata hivyo mimi na wewe hatuwezi tukaoana. Hebu angalia, umenizidi urefu.
Hata Pia na hilo nilisahau kuongea, japo viatu vimeniongezea urefu kidogo.
Yes.
Lakini mi napenda kubebwa. Napenda mwanaume wangu anibebe. Wewe utanibeba utaniangusha.
Uweze kumbeba?
Kukubeba mimi nakubeba hata saizi hapo kusema.
Ebo. Kaka, umesema sio tabia yako?
Yes. Yeah, hii sio type yangu, ila akiongelea swala la kumbeba hapa naweza nikambeba hata saizi na
Ah, basi tuna
Napenda nibebwe ninyanyuke juu.
asubuhi.
Ah, basi njoo tuone kama anaweza kubeba. Ah.
Atanibeba nitabakia kwa chini.
Nisikie mic.
Uko unaweza muangusha?
Nakubeba unavyotaka wewe.
Ah, tuone.
Sitaki.
Ha? So, tuone kama anaweza kubeba.
Hiyo nafasi ni ya mwanaume wangu.
Huyu mwongo bana. Wanawake wenye mapambo nyeusi.
Ah, basi ulisema ni msanii mkubwa.
Yeah, kinaso.
Una subscribers wangapi?
Subscribe saizi na kama nina kama si chini ya niangalie.
Ume nini? Una nini? Ah, unapaswa kujua. Mimi naweza kuambia wangu.
Wanapanda kila muda.
Saizi unahisi ni wangapi?
Saizi nahisi wanaweza kaa si chini ya 7,000.
7,000 nini? Wa nini? 7,000 nini? Hela?
Wewe umeuliza nini bro?
Ah, wewe unajibia nini? Unajibia nini?
Wewe umeuliza una subscribe wangapi?
Una nini?
Nimekwambia 7,000.
Una wa subscribers wangapi?
Nimekwambia 7,000.
Okay, sema ina 7,000 subscribers.
Basi poa, nimekuelewa.
Sema hivyo.
Umeeleweka. Kamera ile pale nadhani umeeleweka kwa kila mtu.
Aya. Jina lako nani?
Kinina.
Kinina. Niko namba so baloni Kinina.
Sijampenda tu muonekano wake.
Ah, anaonekanaje? Kimafia?
Yaani muonekano wake hata ukimpeleka sehemu yoyote. Kwa watu ambao wanaelewa mandhari ya dini hawezi kumchukua, yani kumkubali kama mkwe.
Sasa wewe unadhani wewe nyumbani kwetu tukikupeleka umechora tattoo, kuchora tattoo mtoto wa kike kwanza kuna kushusha thamani.
Njoo.
Kitu kingine hata tukisimama hapa mbele ya mashabiki hatuendani.
Geuka hivi. Geuka hivi kamera one tatu.
Hatuendani jamani.
Unajua nini maana tattoo?
Tattoo mimi sitaki kujua maana ya tattoo, ila mimi najua kitamaduni za hapa Tanzania, hizo ni tamaduni za wenzetu. Ila kiapa mimi nakushauri na nakushauri sio wewe tu, wadada wote kwa hapa Tanzania tamaduni zetu yani kikweli haziruhusu haya mambo. Yani ni unajishusha thamani yani.
Ah, basi naona rudi hapa.
Mimi siwezi nikakupeleka nyumbani na wigi lako.
Ah, uweze kufanya nini?
Siwezi nikampeleka nyumbani na wigi lake.
Ah, kuja huko utampeleka nyumbani vipi? Wewe msanii unapaswa muimbie kwanza. Ah, naona huyu alipasua baloni. Jina lako nani?
I'm Angel Light.
Angel Elite. Wakati aliingia alikuchezea na ulishika mic na uko modo, yeye ni msanii. Kwani ulipasua baloni?
Nimepasua kwa sababu the way yani just yani I think kama ni anatamaa, yani sijapenda iko kitu.
Tamaa gani?
Anamwambia huyu sijui yani kama hamwamini waende chumbani, so what does it mean?
Kaka, unataka mchukue dawa chumbani ama ukota uchukue huyu?
Yani huyu alishindwa kuelewa mada ile tulikuwa tunaongelea mfano. Yeye aliniona kwenye mfano kama wa kike, mimi nikamwambia ili nimuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume, twenzao chumbani. Kwa hiyo wewe ulishindwa kuelewa mada.
Oh, uvue aone kama huna matiti na vitu kama hivyo.
Sio matiti, sio ukali.
Show kali, okay. Ah, nimeelewa hizo show zako za kisanii. Basi huyu ni choice yako?
Huyu bwana ni mwanamke mzuri, alinivutia mpaka nikamwimbia, lakini ana tamaa bwana, na yeye Yuda. Huyu ni msaliti, Delilah. Angalia tu mwingine.
Delela. Ha.
Delilah.
Delela ndo nini?
Delila.
Delilah.
Delila ndo Delela kwa Kiswahili?
Yes.
Wewe ni dalala.
Si kwa kinyumbani kule tunaita hivyo. Delilah.
Dalala.
Delilah.
Delaila tena ni tuko muda wa Pasaka, wewe ndio uliwa Yesu.
Huyu msaliti kabisa.
Wewe Delaila ndo aliua Yesu ama Delaila ndo
Hapana, Delila alimkata nywele Samson.
Samson?
Samson.
Oh, Samson.
Yes.
Naona bado una baloni na unaelewa mambo ya Mungu sana. Alafu huyu ni msanii. Na ni kwa nini umeweka baloni? Jina lako nani?
Naitwa Irene na miaka 22 na tokea Kimara.
Sauti. Unatokea Kimara?
Yes.
Ndo unafanya biashara yako Kimara?
Hapana, biashara nafanyia Kariakoo.
Okay. Choice yako hii, unaona mtu wa type yako?
Ni wa type yangu lakini nina masharti.
Sharti kama gani?
Sharti la kwanza, utakubali kutoa hizo hereni zako na hizi petepete zako uwe tu mwanaume wa kawaida?
Kwa sababu umetanguliza neno la kwamba unanipenda. Mimi ni binadamu.
Na wewe ni mtoto wa kike, unaweza ukanibadilisha vile vile pia wewe kama kuna tofauti zozote ambazo naweza nikaziona kwako, basi naweza nikakubadilisha. Kwa upendo wako mimi naweza nikazitoa hata sasa hivi, sio mpaka baadaye.
Oh, anazitoa saizi. Wow. Wow, mbele ya watu wote jamani, what a surprising.
Saidia kutoa basi.
Msaidie mtoe jamani. Muoneshe kama na wewe unaweza kumjali.
Thank you.
Tuvitupe ama tutaviweka? Anavitupa.
Amevitupa basi.
Kaka, mbona unaona sana huko utafyogoza kama.
Sharti la pili, utakubali kubadilisha dini uwe Mkristo?
Yes.
Wewe si Mkristo?
Mimi Islam dini.
Sharti la kwanza tik. Sharti la pili, utakubali kubadilisha dini uwe Mkristo kama mimi?
Umetoa herena, umetoa hiringi zako za bei. Hizo hiringi zako, hela zako, ameni viringi vyako ulivinunua hela ngapi?
Hizi hapa pete ni zote zina gharama kama 300,000.
300,000. Umetupa 300,000 huko chini.
Ndio, naelewa
Sasa na swali la mwisho, unaweza ukamchukua, ameni, unaweza ukabadilisha dini?
dini. Kwenye swala la dini, mimi kubadilisha dini itakuwa vigumu, ila kwa yeye inaweza ikawa rahisi kubadilisha dini kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Siku zote Mwenyezi Mungu alituumba watoto wa kiume. Sisi tunakuwa juu kidogo kwa upande wa watoto wa kike, ndio maana unakuta yani hata kitamaduni zetu za hapo asilimia kubwa, sio wazazi wangu hawezi kunikataa kumuoa mtoto wa Kikristo, kumsilimisha dini kuja kwenye Uislamu, lakini mimi hapa nikibadili dini kwa ajili ya yeye hapa, kesho na kesho kutwa huyu hapa itakuja kuonekana kanifanyia kakitu hivi, yes, kwamba huyu hapa
Yes, yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Mbona Barnaba amebadilisha dini kwa
na nini itakuja.
Achana Barnaba, usitoe vidudu vya mtu kwa jicho la mwingine na vyako viko hapa.
Hapana, anasema kwamba kubadilisha dini kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke inaonekana kama amerogwa.
No, kaka ameongea sahihi na mimi nimependa point yake.
Mbona sio upande wa kwanza?
Sasa iko hivi. Utakubali kumchukua nyumbani leo
Kama akibadilisha dini mimi sina shida.
alafu ukabadilisha dini?
Mimi kubadilisha dini siwezi.
Kwa nini? Yeye naye anasema naye hawezi kubadilisha dini.
Basi tuangalie njia nyingine.
Si unaabudu Mungu? Na wewe unamwabudu Mungu? Si Mungu mmoja.
Ndio, ni kweli, na nilikuwa na wazo kwamba ingewezekana kwamba kwa sababu ni Mungu mmoja ambao tunamwabudu wote wawili, lakini hiyo tunakuja kuwapa baadaye wakati mgumu watoto wetu.
Oh, okay.
Yeah.
So
Hilo lilikuwa ni wazo zuri kwamba unaweza ukaenda kanisani, ukaenda msikitini, Mungu ni mmoja, lakini baadaye tunakuja kuwapa shida sana watoto. Naelewa?
sasa basi tunafanyaje?
Haiwezekani.
Basi kaka, sorry. Mimi napenda namna umegangalia dini yako na amegangalia dini hapo, umeonyesha usujaa.
Yes.
Unabidi umpiganie Mungu wako na amepigania Mungu wake. Napenda sana kakangu, na mimi nakutakia kila la heri huko. Mimi najua utapata mtu ambaye anakustahili. Umemuonesha mapenzi, umetoa herena, umetoa na ringi zako za bei, but nimependa ustaarabu wako sana kakangu.
Na.
Basi leo utarudi nyumbani single. Alright. Sorry kakangu, nipatie hiki mic.
Basi poa.
Tutaonana tena kwa heri. Asio. Basi
Mimi nachukua, nikataa.
yeah, chukua tu. Sorry kakangu. Basi ladies and gentlemen, we come to the end of our show. We had two couples today. And so please, if you want to join our show, you want to join our next episode, go to my Instagram. Go to my Instagram. It's MC Raji Official. Send me a text and you're going to be on the next episode. Here we have how many single ladies? 7 single ladies going back home single. But hey, if you're interested in them, we're going to put their hashtag, their Instagram hashtag. You can as well shoot your shot through their DM. They are so beautiful and she could be yours. My name is MC Raji, your host, your charismatic host, Shemeji wa Taifa. Ama unaweza kusema Msukuma. Basi madada, leo mnarudi nyumbani masingo. Basi samahani, but next time mu open DM zenu, watu watafuta Instagram. All right.
Today we had Mr. Ivan ama Director Ivan, na tuna director mwingine, Director Mitindo na Director Frey. My name is MC Raji. Ciao.